Yes, welcome to the No Podcast episode 11.
Yeah, and I'm your guy Thunderson.
Yeah, na ukiona masura za watu hapo, watu walikuwa kesha for different purposes.
Yeah.
Unajua kuna kesha ya types mingi.
Unajua kuna ile kukesha yenyewe unakesha lakini ukeshi. Kuna ile tu wamezoea kulala kesho.
Aha.
Na kuna alafu kuna kongana, by the way, kuna kesha ina mingi sana. Kuna kesha kwa sababu ya kelele za bibi. Kuna kesha kwa sababu kuna mtoto mdogo. Kuna kesha kwa sababu unataka kuomba.
So hainanga biblical nini inaitwaje?
Sikukesha ni kumaanisha hujalala.
Oh, that's the simple. So kumaanisha ukiambia mtu, ukienda uambie mtu "Ah, jana nilikuwa kesha," na asiulize more information, ata assume that
Ukifanya kitu, ulikuwa unafanya kitu. Bwana, hata unajua hata unaweza enda kwa demu yako. Unajua kulala kwa demu na konga nguri. Sasa wewe hujalala, ulikuwa tu macho juu mkono na unaweza ona bonge la mkono
Na kumaanisha pia kuna community imejulikana kwa kukesha usiku, basa kukesha in terms of athletics, kubreak nini the world record vile tuliona kama nani Kipyegon alijaribu kubreak, so kumaanisha angechukua watu from that nini wajaribu
kukimbia. Ni wengi. Au ile angevunja na dakika moja.
na pia wasiwekee light, so kumaanisha hapo lazima washoot na zile kamera za army, zile za night,
Ama go infrared.
zile za night vision iko hapo mnawatch live na night vision.
Lakini mjaribu mwavalishe nguo juu mtaona maajabu.
But sasa hiyo ni kumaanisha that apart from breaking record as the fastest people, pia wana break record as the first people to run within that time limit in darkness.
Yeah. Kama vunja rekodi mbili atago.
So na ni talking of kesha, kuna times unapata maybe mtu amevutwa ameenda kesha, maybe intention yako ilikuwa nini kuenda kesha, na unapata maybe unajua kila mtu anakuanga na different purpose ya kwenda kesha.
Kila watu wako.
Kuna mtu amelazimishwa na pasta, lazima ukuwe tokee kesha. Kuna mtu amelazimishwa na shida, juu hana place pa ku nini inaitwa pa kukula,
Pakunda kulia na pakulia, pakulala na pakutulia.
oh, pakula pia pakula pia pakula mkate. So unapata since church wana provide drinks ama wana provide mkate,
Inakuanga bed and breakfast.
so mtu anajipata hapo, na pia kuna other aspects ya ni shida, huna pa kulala, unaona.
Yeah.
So unasema ah, wala nini, wacha niende nilale church.
But kuna wale anakuanga tu na passion ile amechoka. Wewe tu kwa nyumba ya Bwana umelala. Kuna clip ingine nilikuwa naona jamaa fulani anaitwa Sydney Stoker. Jamaa wakati wa praises, jamaa na dance mbaya sana. Ikifika ni time ya neno, nasikia tighten your seat belt. Hiyo ni Sleep Airlines.
Sasa kuna pastor kwa na argue anasema that yeye hawezi kosoa ama hawezi lecture mapasta ama mtu amekuja kulala church yake. Unakumbuka Pastor Ng'ang'a venye alitrend, alislap one of his congregants akisema that kulala ni kwako, si kwa church.
Yeah.
So huyu pastor alikuwa anasema hawezi, he can't slap watu wanalala church. Akasema maybe that's the safest place na huyo mtu amepata anaweza pata peace juu maybe akienda kwa nyumbani unapata kuna mabibi, kuna mabibi pia hapa wako pale
Anaweza pata peace. Yeah. Lakini tunajua wanasemanga utamu wa ndoa ni kelele za bibi.
wana.
Yeah.
Sasa utamu gani kama kelele ya bibi nini?
Sasa hiyo nyumba tena ukikabili hiyo kelele, sasa wewe mwenyewe unaboeka.
Sasa unaboeka.
Unaboeka.
Hapo hiyo ndo kachumbari.
Don ushaichapwa kofi na karao?
Ah, sijawahi. I think the farthest nishai encounter karau ni siku ya corona.
Oh.
Unakumbuka during that time kuna shughuli tulikuwa tunafanyanga hizo area za Kangundo Road. So by the time saa hiyo time ya curfew ilikuwa imefika, ilikuwa raunda, kukuwa na magari. Unaona, tuling'ang'ana kupata magari mpaka ya kutufikisha raunda. After raunda, whoosh, jisort from hapo mpaka Allsopps.
Ni manyaunyo tu.
Nikajiambia, ah, a man can try. Sini just take my walk. Natembea polepole, atembea tu polepole. And all of a sudden nikapatana na mtu anakaa raia. Unajua ukipatana na mtu mwenye ameenda amevaa civilian Na mi natoka huko, yeye anatoka huko.
Mnapita, mnataka kupitana.
Eh, nataka kupita. Unajua mi sina pressure. Anajua
Mimi kama mimi.
All of a sudden huyu jamaa pia alikuwa dramatic. Anafanya kama tunapitana, alafu anigeukia na nyaunyo bana. Unajua nyaunyo ilikuwa fuel. Hiyo nyaunyo ilikuwa fuel. Siku realize vile nilifika hapo nini Riverside.
Unasema ulikuwa ufike home after 1 hour, ulifika home na 10 minutes.
Eh, nili break record bana. Eh.
Unajua the same thing ilinihapenianga mtaani. Unaona ile unashukanga tu hivi gari hivi kwa stage hivi umeshuka. Unajua curfew ni saa 1. Mimi nimeanza kukanyaga niko mbele. Nilisikia ule mtu, kulikuwa na mama nyumba hapo nyuma yangu. Mama alichapwa nyaunyo. Hata sikutaka kuangalia. Nili maintain.
Nasema ulimtumia kama role model.
Ay, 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 hiyo ilikuwa ni motivation. Unajua hii kuchapwa na karao, kuna siku kuna dem fulani tulisoma naye primary. Alikuwa best yangu sana, hata sasa ni best yangu. Sasa ile venye unasemanga, ai, nimekaa kuona huyu dem, tuende niende nimtembelee huko. Sigize niende na nipata hapo hivyo, tumekaa nje. Karao walikuwa wanapita hiyo area akipiga patroli. Akaona huyu ni kijana na huyu ni dem. Akasema tu acha ninyang'anye bonga points bwana.
Wakaamua kurao.
Nilisema jamaa alipita tu hapa akanisimamisha hapo, anaangalia sina kitu. Anaangalia dem hana kitu. Sina silaha, sina bangi, sina nini. Karao akasema hapa tuwezi kuacha hivyo. Acha niharibu bonga points. Jamaa alinifunua bari. Ushapigwa bari ukaona
Mbele ya dem bana.
bana. Ushapigwa bari hadi ukaona sulu, ukaona nyota kwanza.
Ameamua kunini?
Una load.
Ni zile animation wanaekanga mastars. Unakumbuka kama
Bana. Ah, ile hata si ya star. Ile ni ile unapigwa ushapigwa kofi kwanza unakaa hivi kwanza unatembea tembea kwanza unatafuta network. Network kwanza imeenda, kwanza unajaribu kuiload iko na side gani?
Ila nini, talking of nini, nakumbuka kuna time tulikuwa Raunda and then particular civilian police nini walitusimamisha.
Ilikuwa pale Allsops.
Ah, achana hiyo. Kuna time tulikuwa plan tulikuwa tunaenda kufly drone.
Oh.
Eh, tulikuwa tunaenda kujaribu kutest the drone and then tukasimamisha na makarao. Alafu wakaanza kutunusa. Sasa nikashangaa like sikuelewa purpose ya kunusa vidole na kunusa vitu kaa hizo.
Ah, unaona wanasemanga ukivuta bangi hiyo harufu inabaki huko. Sasa ndio unaona raia wengine wanakaanga, akiona karao anakuja na alikuwa anavuta bangi, anachukua mkono anaingiza huku nyuma kidogo.
Ah,
So karao yake inakunucha.
namteach lesson. Anatoa lesson all the way from the mountain.
In between the mountains.
Eh, inaitwa Ridgeway. Sikia Ridgeway Kitisuru. Akapata balasa apata na Ridgeways
Unasikia patana the evidence.
akapata na Ridgeways kitu baya.
Ay, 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 ay.
So I think before makarao hata waanze kukunusa na kuharass, inafaa uangalie. Unajua saa zingine sisemi ati don't judge the person the way ana look, but saa zingine inafaa uangalie mtu mwenye anafaa kuvuta bangi na mtu mwenye anakaa ku
Unajua issue, mi husemanga the easiest people to get in trouble ni mayouth. Unaona nilikuwa na best alishikwa like last year. Ile harakati tu yenye unatembeanga tu ile like umetoka mahali unakutana na maboys ile wanaona wewe unakaa ni kama mmoja wao anakugotea unaenda. Kumbe maboys mahali wametoka kuuana.
Wametoka kusababisha.
Sasa hiyo kukugotea CCTV ikachukua. Wacha makarao kuja waone.
So ndo unabaki na noma.
Si huyo jamaa alikujanga kashikwa nini nini pelekwa mbele, but investigation venye ilifanywa huyo jamaa akakuwa ako innocent. So in most cases target kubwa inakuanga mayouths. That's why unapata noma ikitokea, kaa kulikuwa na wazee na mayouths hapo, the first suspect atakuwa mayouth, si wazee. Unaona mzee hawezi fanya kitu kaa hii. Juu anafikiria mzee hawezi kimbia, na sasa huo mzee akiwa youth alikuwa mwizi. So ile system iko tu kwa damu.
Na anaweza kuwa director.
Anaweza hata yeye mwenyewe anaweza kuwa mwizi mwenyewe.
As bado I think that's why of late kumekuwa na hizi manini DCI amekuwa aki arrest madem.
Yeah.
Mademu amekuwa akipatikana na hizi ma drugs wakijaribu kutraffic to other countries. Na tumeona so far kuna ni mademu wengi.
Hii kitu imekuwa
So ni kumaanisha that ile inaitwangaje, ile kudiscriminate, thinking that huyu mtu mwenye anakaa innocent ama huyu dem mwenye anakaa hawezi fanya kitu ndio anatumika more, kwa sababu anajua kama ni boy, obvious you are a suspect.
Boy wanakwanga target, so the easiest people to target mostly ni mademu. Kufanya crime, kubeba, unapata wala say maybe alikonga na magun, kuibeba hizo mandenga lazima upatie dem, juu dem hawezi simamishwa na karao. Sana sana unajua dem hawezi friskiwa na mwanaume. Wewe nawe ukishikwa, shika hii nyang'au, hakuna, huna hata kitu. Yeah, so alafu unajua pia sometimes pia naonanga wengine huko ni ile nini ya power. Unajua kuna wale wenye wamewaitamani kukua in power na all along wamekuwa led. So wakati yenye anapata opportunity ya kukulead, si ya kukulead, yenye tu amepata opportunity ya kuja yako kidogo, atafinya.
Kuna nini, kuna juzi nilikuwa naona report kwa DCI walikuwa wanasema waliarrest one of the lady. Kuna lady alipatikana and alikuwa forced, I don't know, alikuwa forced kunia ama kuvomit, I don't know. But hiyo ni kumaanisha that it's not all about risking, haitasaidia. So ni kumaanisha umekuwa na hii nini, watu wanafanya kuingest.
But reality, but hiyo reality ni hiyo ni mtu anakwanga amewaseti. Juu ni kama example niliona kuna jamaa alikuwa amepasua gas, unaona gas venye imeisha, akaikatanisha akaeka bangi ndani, anazitransport. Karao anaweza juaje?
Alafu akaweld back, alafu akapaint, alafu akaandika hapo progress.
Kaeldiwa back vizuri na ikapigwa rangi. Ilikuwa total.
Oh, total man.
Total ile kwanza ni unajua ni gas expensive. So ndani kenye imebeba content imebeba ndani ni expensive.
Umesema si pro, ni just a total man.
Si pro, ni total. Ni total man. So unaona like most of these things nakwanga ni mtu anakuseti. 'Cause unapata umecheza game yako design yenye hauwezi julikana.
Yeah.
Yeah, but all of a sudden msana so unapata
Ama ni ama informants unaonanga kwa movie pia. Unapata mnachapa biashara, kumbe huyu colleague wako ni
kumbe mwenye amekupea hiyo kitu yeye anakuseti.
sema ni ndizi yai.
Yeah, and that's why unaona like nasikianga wale wakisema ase mostly watumii jina zao. Na kenye inafanyikanga unameetingi tu mtu mara moja. So huyu mtu mwenye unampeleka huyu mtu mwenye amekupatia hizi vitu umjui, hamjuani, na kwanga ni ile kuavoid hiyo ukishikwa unaweza link mtu. Unajua sahii kama uko na beshte yako mwenye anauza drugs na akupatie drugs umpelekee, wakati yenye anashikwa atajiletana tu kwako. Ndio yeye anataka kuachiliwa, anataka kufanya, anataka kuwa na plea deal. But kwa like hamjuani kabisa, wewe utasema tu ni hiyo kesi.
So wanatakanga ile chain. Wewe shika huyu, shika huyu.
Ujui, hata simu sasa ukipatikana na simu ya wizi, una produce ingine nani alikuuzia.
Ndio. Usipo produce ni wewe sasa.
So like unaweza produce watu 10, lakini ikifika kwako na ujui ukumbuke ule mtu mjui poa, that's why inakuanga advisable uziwa simu na mtu unajua na unajua mahali unaweza mtoa, especially simu second hand. Juu usipo produce the other person wote enda ndani na hiyo ngori. Unapata labda mtu aliuliwa, wewe unaenda kula maharagwe live live.
Noma sana. Sorry guys, kuna kahoma ndio napona pona kwa kahoma. Hata last episode pia ilileta juu. But at least tunang'ang'ana na itakuwa nini. So kuna talking of police harassment na brutality, right now tumeona kumekuwa na cases ya brutality kwa mambo na protests, na Murkomen alionekana akiambia polisi that mtu yeyote akikaribia police station, pita na yeye. What do you think of nini? Wewe kulingana na what's your take about that? Because it's an interesting stuff coming from a CS.
Unajua kitu ya kwanza ni makosa hapo iko kwa both the CS and the individual going to the police station. Ukienda kwa police station, what do you expect? Unaona? Number one, ile si private property, ile ni public property, ile ni mali yetu. Si mali ya serikali. Like taxpayers money ndio inatumika kubuild hizi vitu. And then now don't let's talk the reality. Wakati unaenda kuchoma police station, ni cases ngapi unaenda kuharibu?
Unajua sa issue ni
Juu kama sahii Don, mtu akishikwa, si kuna kwanga na files, tumeweka files pale, huyu ni crime fulani, huyu alifanya, huyu ni crime fulani. So number one, cases zinaenda kukuwa delayed.
Your records.
Number two, mtu hata anaweza releasiwa na alikuwa mtu labda dangerous sana, kwa sababu hakuna place inaonyesha huyu jamaa, hakuna file.
There's no evidence.
Yeah, there's no, juu kitu ya kwanza mmechoma evidence na mmechoma hiyo nini inaitwanga hiyo file yao.
Obi.
Yeah. So number one, as much as uko na hasira ile na maybe makarao, kuna vitu ingine hatufai kuingia ndani sana. Kwanza wewe unaenda huko unajua jamaa ako na gun. Unaona? Huyu jamaa ako na bunduki, unless hiyo police station ilikuwa na corruption cases mingi, ama labda se walikuwa si watu just based on their cases ama based on their rulings.
So kuna incident specific, I think alikuwa na refer to that. Kuna a particular police station huko nini Ol Kalou. The wenye walichoma ni the civilians wenye walikuwa hapo around ama the citizens from that place. Walikuwa nasema that walijaribu sana kuomba polisi wa deal na wizi wa ng'ombe, but the police were not doing anything, and then they were protesting about that, and the police proceeded and walishoot wakaua nini mmoja, one of the protesters. So hii protest ilikuwa nini, so they were trying to, walikuwa nataka their pleas zisikike, but it was like there's nothing that was happening.
Ilikuwa revenge.
And kulingana na maybe na news ama stories that maybe one of the policeman alikuwa involved na vitu kaa hizo.
Kwa kuchoma.
That's why maybe not kuchoma,
Oh. Kwa kushutiana.
Kato na cattle rustling. Unajua kwa police station inakwanga mkiongea about crime na the police officers are not doing anything about that, yani kumaanisha maybe one of them na a big fish ako involved, na maybe the junior officers wanaona, "Ah, hii tukiinvestigate itachoma."
Oh, yeah. Ako involved. Itatuweka ndani.
So maybe they were expressing that anger that unajua maybe that was their way of showing their frustrations. But of course I don't support that, but saa zingine unajua kama uko na hasira, you don't know what to do with it. Una understand? Na hao ni watu wengi, so you don't hawajui wafanye nini juu wamejaribu kuongea na hawa na hawa haelewi. So unajua pia mabusu wanaenda ku nini, apart from nini ku nini, kuna a few wenye walikuwa hapo wali nini, waliungua kama around watatu.
Sasa unaona like hiyo ni crime juu ya crime.
Yeah, that is crime. Aya, so kuna hii, wacha tukirudi kwa hii statement ya CS. Unajua apart from that police station, kuna other police stations zilichomwa during the protest, now the Gen Z protests. Na people are asking themselves that for a person atoke mahali ametoka na kwetu comfortable na kuja achome police station without anything happening like to those people, is this real? Unajua kuna hii accusations that
Unajua problem pia inakuanga hivi. Unaona like wakati yenye kuna maandamano, every police station lazima, kama tuseme kuna maandamano hii area ya mtaa, police station ya hapa lazima itoe watu, itoe makarao like waende pale. So unapata wakati yenye mapolisi wanakuwa overwhelmed ama wanakuwa overpowered, it's easier for people to get there. That's number one. Number two, unapata kuna tu mtu mwenye ako na kesi pale na pia si mtu mchache vile, kimfuko pia ako sawa, anatumana tu evidence inachomwa huko huko hivyo inaishia huko. Another thing inaweza kuwa ni hao wenyewe wanatry kuframe hao wase wengine, wanatry kuframe maybe the Gen Zs maybe kwa hiyo demonstrations.
Yeah, so 'cause unajua hatujakataa, hatusemi that storming the police station is nini, is good. We are not saying that it's good, and we are not defending the act of nini inaitwa goonism na vitu kaa hizo. But now you as a CS kuenda mbele ya watu na kuambia that anyone, sikiza hii statement, anyone mwenye ataonekana akienda kwa police station maybe in cases of protests apitu nini, auliwe.
Unajua haimaanishi that any person that is going to a police station anaenda kuattack. Unajua police station iko pale, anakuja kuripoti ameibiwa ama kuna emergency yenye inahitaji polisi washughulike at that moment.
Sometimes nakuja kuripoti nimeibiwa.
Apart from that, kuna hawa watu wana visitingi ma nini, watu maabusu.
Wafungwa.
So if you ukitake hiyo kitu na umeiweka in an umbrella that now anyone that is going to a police station ashutiwe, that is irresponsible of a cabinet secretary. Unaona?
Yeah.
And hata kuna police officer alikuwa anasema, alikuwa anaongea, anaongelesha Murkomen akisema the orders that so far they are giving, they are not making sense. And na huyo ni police officer na alikuwa anasema that Murkomen ama the government sahizi inafanya police officers wakae maadui ya wananchi. Because hata sahizi venye kuna a lot of cases of police brutality. Unajua sasa ukipatana na polisi nje inakuwa like nini inaitwaje, unamdiscriminate. Ama unaona tu huyu ni adui automatically. Hata before akusikize ama umsikize. So hii ni kumaanisha that alikuwa anasema pia apart from just random people kuwaona kama adui, huyu nani polisi anasema like inaenda to an extent that even the siblings wake na familia wanaona where you are standing about, nini, you are standing for what is evil and very wrong in the country.
Is wrong.
You understand?
Yeah.
So alikuwa anasema generally saizi trust ya the public ni imeshuka sana towards the police. And so unakaa hapo unajiuliza, like as a CS ulikuja useme ati wewe pita na watu, you can shoot a person, mambo na law tutaangalia baadaye, mambo na kukesi nitawapatia lawyers, mambo na nini, what are you telling the people?
Some people ni in and wanna try to create just the way you have put it. But as much as tuna the demonstrations are always peaceful till those guys watokea. So wakitokea, maybe you don't know, maybe hao ndio who cause all the chaos and everything.
Yani yao cause wacha tu analyze kama the Wednesday protests. Unajua tulikuwa tuna live stream. Kuna time kuna nini, before Zime TV, unajua everything was good. It was all about protests, but the police were unleashing ile ku barricades na of course hizo nini, hizo mabarbed wire aliweka kwa streets na vitu kaa hizo, but they were dealing with protesters. Una understand?
Yeah.
Haya, venye around masaa ilikuwa around saa 8:30 hapo ndio kukakuwa na nini, oh, zimeni ma TV na nini na nini. So ilikuwa after hiyo statement ya nini, it was now about goonism. Hapo ulikuwa na actually kuna nini ile Quickmart OTC, kuna watu walikuwa naiba, polisi wakiwaangalia, like wanaiba, all the police walijaribu kudo ni kunini tear gas, walirusha tear gas kama mara mbili mara tatu, alafu wakawaacha. Unajua by the time maybe walikuwa wanarusha tear gas mbili tatu, kulikuwa na kaa goons very few, maybe watu watano hivi, you understand? After police ku retreat wakaongezeka.
So obviously lazima raia ongezeka hata ukiona opportunity.
Sasa hii ni kumaanisha that
Sasa hapo na suggest aje wangetumia the love bullets, rubber bullets.
Sikiza, kuna mtu alikuwa na argue hivi, I think nani, Lynn Ngugi alikuwa anasema that why are you using these mabarbed wire kuprotect place ka parliament, place ka judiciary na vitu kaa hizo? And alikuwa anauliza if the government truly cares about its people, wakiona nini place ka supermarket watu wameenda kunini, hapo ndio inafaa introduce vitu kaa hizo.
Lakini kitu moja na for understand, hizi vitu zinakuanga ni target from maybe the competitors. For example, si unaona tao unapata hii ni duka, hii ni duka, hii ni duka, hii haijaibiwa, hii haijaibiwa, hii ndio imeibiwa ya katikati. So one, them themselves waliorganize waibiwe, insurance ilipe. Number two, the customers, the competitors waliona huyu anauza sana, wakaamua ku chip in.
The competitor.
Unaona? So there are like many, many ways to look at it, because some of those business have been there even with the demonstrations and everything, nothing has ever happened to them.
Okay.
But now some people are taking advantage of that. Unapata mtu anakuja ameweka tu moto kwa biashara ya wenyewe. So unapata wengine ni anajichomea ama anajua hapa bisa hii imerudi chini na sioni ama nda manage.
Na hiyo nini pia out of that, of course, hizo nini pia I think venye umeiweka hivyo pia watu wanafaa waangalie in that aspect, because pia inaweza kuwa the personal grudges, hatupendani na huyu huyu nini na nini.
Juu unapata kama mko duka tatu na mimi ndio naibiwa. Sasa tu wewe ulikuwa umeweka security. Sasa tulikuwa umeweka karao na bunduki.
Sasa nilikuwa hapo.
Na sasa tulikuwa hapo. Hata ukiwa hapo unaweza do nini wewe hizo akikuja?
Huwezi utadu.
Hakuna kenye utadu. So hizi zingine nakwanga tu pia but I think the problem ni wakati yenye ushaona kama upendi mtu, hakuna venye utafikiria something positive about that person. You'll always think negative about the person, and I think that's what we have like right now in Kenya.
So kuna hiyo place ulikuwa umesema insurance yenye maybe for example mtu anaweza sema, "Ah, acha nichome biashara yangu and then insurance itanilipa." Imenikumbusha kuna point, kuna time CS alikuwa anatembea around, ati unajua ile PR tu, anazunguka tao anaangalia business imenini, akiongea na ama nini, ati, "Oh, nini imefanyika, nini nini." Kuna mama alitokea, I think hiyo ili nini ilikosa debate that akisema mimi wamechukua, sijui kama naweza pata clip, wamechukua stock yangu, wamechukua mashini yangu, sijui gas cooker, wamechukua fridge, wamechukua nini, wakaenda na stock yangu ya 2 million. Na after kusema 2 million akasema that pia wakaumiza wafanyakazi wake wawili. So hapo that point was interesting because people are looking at it like ni kibanda, ni literally a kibanda mali watu wanapika ama something. So mtu anajiuliza like kwani hiyo ni thermos gani na cost 2 million ama hiyo ni nini gani na cost 2 million?
Si nimekwambia this is Kenya.
Na akaa ni hoteli, unaangalia tu hata kwa wenye wataona watacheki hiyo nini, unaona tu hii ni si ati unajua kuna tofauti ya kuna hizi ma mini mini supermarkets, una understand?
Yeah.
Mahali unaona hapa wenyewe unaona kama Quickmart hapo ukisema hata wanaenda hasara ya 5 million itaeleweka, ama 10 million itaeleweka, because that's an establishment, you understand?
Yeah.
Na hapa kibanda, how can you tell people, the CS, that hasara nimeenda hapa ni more than 2 million? Because alikuwa anasema that hiyo 2 million ni stock na bado kuna machines zenye zilienda venye nimekumentionia, sijui cooker, hizo ma electric, sijui nini, hizo za kupika pika. So nikaenda kujiuliza like ina kibanda unaweza pata na nini ya 2 million, random kibanda.
Usicheze na Wakenya bwana. Si zingine ni za kuosha pesa. Wewe unajuaje nachezanga tu na plot ya 1B hapo hivyo tu, naambianga niko na inaingiza kutoka kwa hiyo biz. Kuna nini mingi. But wengi tu ni wanachukulia tu advantage and some of them ni watu wa PR pia, usisahau.
Na bado kuna on the same tu, so nilikuwa najiuliza maybe ilikuwa excitement on her part, the lady, that niko na CS hapa,
Sasa naweza toa kitu.
niko na inaitwa aje, watu wa niko na serikali, like, niko na Ruto ama something, so hapa opportunity.
Ngara. Alikuwa anatoka mlimani ama Ah, it's no mari.
Of course. So hapo ndio sa katika tu PR bado ya kuzunguka, I think ndio state nani alisimamishwa na wananchi mahali aka address wananchi, huyo nani Murkomen, ndio akaenda hapa amesema statement ya mapolisi waue nini wananchi, na watu wakamzushia mbaya sana. So watu wakawa wanauliza like alikuwa na expect nini kuambia watu? Unajua alikuwa na address watu, si ati ni kwa nini
Unajua kitu moja nyasi bado ako nayo.
mpaka watu wakamzushia akamwambia ati, "Oh, we kwenda huko one time," sijui nini nini.
Unajua issue ni ase bado ako na ile mentality ya kitambo, like watu wanawasikiza.
Na wanawapenda.
Yeah, but now things zilienda zikachange. Yeah.
Na bado kuna on the same tu hiyo nini ilifanya nikajiuliza nini, Hiyo Murkomen alizunguka hivi akaongea na watu walikuwa wamepoteza mali yao kwa biashara, kwa nini mambo na maandamano. So hii time yote anatembea akiinterview watu, watu wanajieleza like, nini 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 nini, nisaidie hapa, nini nini, nimeibiwa hapa na hapa na hapa na hapa, nimepoteza pesa hivi, ni mamilioni ya pesa. And then ikafika hata kuna place jamaa fulani akaambia Murkomen that nipatie, nisaidie na namba yako, natafuta kazi. Alikuwa mwalimu. Akasema of course, akapatia namba yake kwa Murkomen. Najua hapa hakuna kitu kilifanyika. Sasa juu huyo jamaa alikuwa anataka namba ya Murkomen, but unajua security detail bana, we tupatie yako. Haya, sasa unajua watu washachomekewa kwa the incident that is allegedly sponsored by the government, and then unazunguka comfort watu na kuwapatia that little hope. Alafu later na kwa press statement, akitoa press briefing, unajua aliambia watu nini? Gava haina budget ya compensate wenye watu.
Ya compensate. That's why unaona majuu kuna kuanga na insurances. Lakini tunaonanga majuu manyumba pia zochomeka huko.
Na sasa mimi nilikuwa najiuliza like why now, why the PR, why, mbona uzunguke unapatia watu hope?
Ah, unajua ndio maana nakwambianga it's easy to prophesy to broke people. Kwambia tu mambo itakuwa sawa.
Hiyo statement nayo ilibamba sana. Nikaa tu nikaangalia hivi, alafu bado kuna statement nani alimake which was interesting. Murkomen alisema that 400 people waliumizwa kwa hizo protests. Out of 400 people, 300 people ni makarao.
Inaweza kuwa possible.
Aje?
Unaona madam fulani venye alipigwa kichwa.
Huyo karao.
So sometimes unapata unaona in most places walikuwa overwhelmed hawa wasi. Unaona na raia nayo unajua pia raia ichezi ati venye wewe unacheza. Raia pia nakasirikanga mbaya sana na inakutoa mbio.
Kuna ingine pia nini, makarao walilemewa wakaamua kutoka na lori. Unaona clip? Alafu kuna jamaa fulani, kuna polisi one of them walibaki nyuma. So nikaa aliambiwa kimbiza lori tupate mbele.
Lakini acha nikwambie Don.
Mbio ilimshinda.
Unajua Don?
Unajua venye after mbio ilimshinda, wananchi walimshambulia mbaya.
Walimsalimia kidogo. Ndio nakwambia pia anaumianga. Acha nikwambie kuna siku hapo tu mtaani kulikuwa na ile maandamano fulani ya baba.
Oh, ile ya 2017.
Acha ndio 17. Hii ya juzi tu hii election.
2022.
Sasa tuko pale mtaani, raia washatokea, kuna area fulani huko chini huko inaitwa Soweto. Vijana tu watano walitokea. Na sisi estate mzima tuko nje. Unajua hao vijana walikimbiza hadi makarao hadi sisi wote. Huyo jamaa walikuwa na ile sling ile iliua Goliath. Jamaa sisi raia tulikuwa tunakanga tu tunaona venye wanacheza pale, wanachukua vitu za watu wanachoma, tunaangalia tu.
Mnasi mtu na macho.
Unajua sasa huwezi enda huko juu ni mbali. My friend, acha uraia tisema karao anadai kwenda hapo karibu. Jamaa akachukua maka kwa ile kitu sasa tu raia mbio. Hadi karao.
Ah, hiyo kitu usicheza nayo.
Waje karao amevaa helmet na anatoka mbio, wewe ni raia, wewe utangoja.
Ah, hiyo kitu huwezi nini. Like, I remember pia kuna time nikiwa mtoi, my parents walikuwa na work kwa tea farm ya huko Limuru, na kuna time walikuwa na maandamano, kulikuwa na protest sana, and unajua kuna karao aliuliwangwa na hiyo sling.
Hiyo kitu ni hatari.
Kuna jamaa aliacha tu Otieno fulani ama Omondi alisema leo ni ile siku. Akasema,
Aliwe Goriadho.
Eh, Goriadho, ilimpata kwa chest bana.
Hiyo kitu inakuanga hatari. Unajua ikugonga macho, macho imeenda.
Ilipata kwa
Ikugonga kichwa inaweza kutuma. Ikugonga kifua wewe pia unaweza enda tu.
Sasa ikigonga face ndio utakuwa hit beyond recognition.
Bwana. Alafu unajua ile kitu inaenda bwana. Sisi tulikuwa tu zzz, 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 unasikia wazee wakubwa mama.
Sasa
Na ni vijana wadogo, si ati ni watu wakubwa.
Sasa kama mzee analia ati mama, sasa ni kumaanisha mama zao mahali wako tu like I'm really disappointed.
Mama Wewe, kuna mahali tu yenyewe inabidi tu si mguu ni mama niponye, mama niombe juu ule mtu unajua kitu ile kitu inazungushwa na mtoi, si mtu mkubwa. Ule jamaa hata I don't think alikuwa amefika 20 years. Watu watano wanakimbiza a whole, nikisema whole estate ni lam, hiyo highway imejaa na huku kando kando.
Wewe unajua kutumia sling?
Hiyo kitu sasa nimesahau, nilikuwa ja kutumia na fea.
Ah, sasa kati ya fea na hii gani gani kali?
Hiyo kitu ni kali. Fea iende mbali kwa hiyo kitu. Unajua hiyo kitu unaiona, unajua fea inakujanga direct. Hii kitu inarushwa, jamaa anarusha hivi. Ikiachiliwa unajua inakujanga si ati ni mbio kidogo.
Inachukua physics.
Unaisikianga unajua. Unajua fea si uchungu juu, unasema tu imefika. Hii nayo inasikia tu unaiona ndio ile.
Unaiona unaiona live.
Sasa hata ukikimbia unaona ndio ile.
Unaiona, angalia, unaiona live, macho ni kamera. Alafu akili ni hard disk. So the way react kwa hiyo nini, kwa hiyo movement yake is upon you.
Alafu unajua ile kitu huwezi hata. Juu ujinga ni sinakuja naona ng'ana kukimbia.
Badala ukae uangalie ujaribu
Bado kae uangalie labda itaanguka mbele mimi nisimame.
ama umiss. Lakini uko tu miguuni ponye.
We Mungu niponye bana. Hiyo kitu either ikuhate ama ikugonge kama ulijaribu. Hivyo ndio nini inakuanga. Alafu unajua ilikujanga ikagonga hadi karao fulani. Karao alikuja na wale wa DCI. Alibebwa mbio sana. Sasa hapo tena waliharibu mbio ingine. Juu venye walikuja kama amekunja number plate. Si tumetulia tu, wakakuja wakaingia huko mahali wanaenda. Wakachukua mtu wao kuweka TV kwa gari. Sasa unajua time yenye wanatoka huko pia wale sasa amechachisha. Wale toka mbio, alafu sasa unajua sisi tumesimama kwa barabara tunaangalia Kenya makarao watadu. Wacha wao pia tu risasi wanashutu juu.
Umesema walikuja kama wamekunja number plate. Wakatoka hapo kama ndio wao wanakunjwa.
Kwanza unajua bwana acha mama atukuze bwana. Watu walikuwa naika tu. Juu unajua ile risasi si ndengu. Ile kitu unajua ile kitu hata kama unasemanga bunduki, ule mtu anaitwa wa kwanza ndiye anakuanga na power. Mwizi akitoa mbele ya polisi, polisi anatii. Ile kitu hata kama ina kitu ndani, bwana unatii.
Wanasema hata ukiwekewa pale usikie chuma baridi.
Chuma baridi bwana. Unajua ni tushaekewa siku moja tukiwa bado tuko high school. Tulikuwa tunapendanga kutembea usiku sana na wala kina Eno. Sasa kumbe hapo mahali tulikuwa tunatembelea kuna mtu aliuliwa hapo asubuhi.
Na mko na rada.
Hatukuwa na rada, sisi tulikuwa shule. Sasa ile tumetoka tunazindi huyo andai ndio turudi home. Tunaona mama mwingine anatuita kwa barabara. Sasa unajua juu tuko wanne, unauliza mimi ama ni huyu? Huyo mama anadu tu hivi. Sasa tukaambia msee mmoja hebu enda. Kumbe huyo jamaa akaenda akaambia huyo mama alienda akamwambia kuna makarao.
Akapata intel.
Na yeye akaingia kwa chuo.
Akajisort.
Sasa sisi venye tu unaona venye tulibaki tu tumesimama hivi. Nilisikia tu kachoma baridi hivi. Ushasikia kuinua hadi miguu. Unakumbuka, oh, nimesimama naanguka. Nika kitu kingine kabaridi kana ku bwana wewe. Ile kitu inaweza fanya uongee.
Unakumbuka ile time nini? Ile time fulani tulikuwa Mathare. Ile kuna time kompyuta ilikuwa imeungua. Ile time ilikuwa nafanya video Conqueror. Akasema hii video ina nini? Hii video lazima tuitoe na kompyuta imeenda bali imeenda. Ile time tulikuwa tunaenda kuirepair, alafu tukapatana na jamaa fulani hapo Mathare, palikuwa panaitwa Stage 24. Hapo stage 20 2930, sorry.
2930.
Ule jamaa, wewe na ule jamaa wako.
Huyo jamaa alikuwa na ujinga, lakini Musa manga, unaona makanga wa 2930 ni mafala na ako na akili ndogo. Hivyo ndio naweza sema.
Ala, wewe elezea watu venye kulienda.
Juu unaona huyo jamaa alinigonga na gari. Sasa ile kunigonga na gari, simu nikapiga gari, ajue kuna mtu nyuma. Yesu ametokea hapo na makelele. Wale makanga wa nini, walevi wa huko chini. Hata amekuja anaanza vita. Sasa unakaa unaangalia nashika. Juu jamaa venye alikujanga sio unaona alirusha nikamshika. Akasikia wait, raia ndio ikabidi imekuja.
Lakini hapo tu, mimi na nani tulikuwa na Ken Boss. Mimi na Ken Boss hatuko mabeshte wazuri.
Ah, unajua kitu, acha nikwambie Don kitu moja na kuangaa. Unajua kuna mali ikifika unachana tu na noma. Ukishaona mtu ni fala inaweza kuingiza kwa noma times two.
Ah, sasa mimi nasema tuko supportive such that si, unaona kama angalia.
Ah, sasa ingekuwa mbaya. Juu unajua sasa hao, unajua issue ya wala say ni watu wanatumia madrugs pia. So mkianza kupigana pale, yeye anaweza tuchukua tu anything. Aingilie kwa vita.
Yeah, na mko prepared.
So kenye nakuanga sometimes unajifanyanga tu fala. Unaacha story inaisha, anajua na wajanja.
So unatutetea.
Ya sasa tunatetea. Hivyo ndio naona.
Ah, so unajua ni ile so unajua kuna ile inaona ile system ya movie. Nilikuwa na watch kuna series inaitwa Yellowstone. Au ilikuwa tu ukichokoza, ilikuwa hii nini ya ranch, ni ranch ni nini Yellowstone is all about stories za ranch za nini, ng'ombe of course, kama zile za Texas na ni kama zile za Hacienda tukaa hizo.
Hacienda.
So ilikuwa tu kichokoza, kulikuwa na employees hapo hapo Yellowstone. So ilikuwa tu anytime one of them ameenda kwa bar amechokozwa, alikuwa anaita mbugi.
Lakini sasa shida ni, unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kuna mzee fulani best yangu hapa tulikuwa tunapelekanga naye food base fulani, like nikifanya biz ya food. Huyo mzee, unaona ile mnabishananga tu na mlevi hivi. Juu ya story na hataki kulipa. Alimpiga kofi moja. Ai, jamaa si akaenda kwa baba.
Ah.
Alimpiga tu kama jokes. Ndio nakwambia unaona sasa anatumia drugs. Hivyo ndio saa zingine swara hufuata msee. Sasa unacheki imetoka kwa kesi minor imekuwa tu murder.
Sasa kwa eulogy ya leo.
Yeah, sasa unajua ule jamaa sana anaweza hukumiwa kwa murder ama manslaughter, unaona? Juu unapata yale alienda mahali huyo jamaa yako. So inachukuliwa kama si wewe ulitoka mahali ulikuwa ukaenda mahali ule jamaa alikuwa. Nia yake ilikuwa ni kumuua.
Oh yeah, so alafu kwa self defense.
So
So nani huyu mwenye nani aliuliwa?
mwenye aliuliwa ni mwenye alikuwa anadaiwa.
So mi nitoke niende
Sasa wewe utoke kuja mahali niko unipige kofi juu tunabishana na wewe ni didi.
kukudai.
Unaelewa? Wewe ulikuwa umeenda kuomba haki yako. Umeenda kuitisha haki yako vizuri bila vita, bila maneno mob. Huyu msee amekuletea shida. Wewe na ile hasira yako kidogo umeminua bari.
Ukapatia shetani haki yake.
Kumbe ulikuwa tuma mtu kwa baba. Sasa nakwambia sometimes ndio nakwambia, alafu unajua tena msee mwenye ako kwa madrugs yeye hiyo time a reason. Anaweza kuta tu anything, hata karai, hata mafuta moto akumwagie. Hata akishikwa anaweza ona kuna mafala atanitoa. But hajui hiyo ni utotology na stupidity. So the right thing kufanya ni wewe ukiona mtu analeta vita, cool down, kula ndizi.
Hapo na noma, noma sana.
Hey, kula ndizi, una relax tu because unajua at the end of the day ile shamba yenye ushago unaweza iuza kukusaidia utoke kwa kesi. But at the same time hiyo kesi imaanisha ati imeisha. Unaweza kujua anytime. So kwa hivyo vitu kaa hizo jifanye fala.
So nini nilikuwa nataka kusema nini nimesahau. But ili kumaanisha hata nilikuwa nataka kusema hivi hii nini that saa huyo mwenye aliuliwa after ameslapiwa kwa theology yake. Lesen Mujaka. Baba nono ahere ahinya. Ne en gi gop ng'ato masing ya shilingi 25.
Yeah, yule jua narebeshanga.
Alafu nasikiza. Alafu nothale. Alislapiwa alafu
Akajituma kwa baba. But unajua huyo jamaa unajua akipigwa aliona huyo mtu, lakini akiamka aliona Moses. Aya, Moses, Yesu. Mko huko?
Ay, hapo nayo ni noma sana.
Yeah, unajua mimi naambianga mtu siku hizi watu wanakula vitu funny funny. So the right thing kufanya usiingie kwa war. Kuwa tu fala, kuwa tu mwoga fulani. But wewe mwenyewe itakusaidia.
So pia hata mapolisi wajifanye mafala.
Hapa inafaa jifanye mafala kwa ni watu wangapi wameua. Umeona story ya Albert Ojwang and the rest. So kuna tu mahali inafaa ufike tu jifanye hujasikia.
Okay.
So tukiendelea, kuna history ya nani, kuna jamaa fulani alitokea akisema like Presenter Kai akimwambia aache kudisplay bibi kila mahali. Nakumbuka alianza kudisplay bibi as soon as they said I do.
Engagement in marriage.
As soon as they said I do.
And as soon as they engaged in marriage, engagement in marriage.
Hawakwenda kwa mwezi.
But
Hawakwenda kwa mwezi asali.
hawakuenda. Hawezi kosa.
Ah,
Walienda Dubs.
Walienda Dubs.
Eh.
But sasa issue ni as soon as ama kuna admin wenye wanapostinga hizo vitu basi.
Si kazi inafaa iendelee.
Ah, si mambo na si hiyo microphone.
Tunasema
Post photos. Juu ilikuwa after hapo sasa ni kupost ile suit yake ya green. Post yeye, post yeye, post.
Sasa ile suit ya green ilikuwa day ya harusi.
Si sasa ndio nakwambia as soon after alisema I do akaweka.
Lazima tutese.
Ilikuwa tu as soon as aliwekwa. Photo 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 photo. So mtu akawa na argue that inafaa awache kuparade bibi yake kila mahali na pia kupost. Kuna hata kwa comment section hiyo post walikuwa wanasema that pia ana post picha za mother in law, father in law, huyo ananiko mtoto demu yake.
Unajua unajua
Does it mean that maybe is insecure ama something?
Si secure.
Na pia ukiangalia huyo nini, wife yake pia side yake ampost.
You see, love is always genuine when posted by a man. Ataki anything kutoka kwako, like amekupenda genuinely. Yeah, and another thing, unapata
Una nini
wakati wenye unapost bibi yako, unajua unampost ile raia lazima mjue, hii ndio mali, hii ndio gari tunaendeshanga.
Ushapost wako?
Wangu nishai post.
Ah.
Eh. Sasa shida ni wajui kama ni yeye.
Sasa kuna watu
Confused. Unajua kuna watu wenye anafanya hivyo kwa business purposes. Unapata? Kuna ule mtu mwenye anataka design. Unajua kuna ile endorsements fulani zinakupatanga juu uko na familia. Example kama maybe zile endorsements fulani yenye Mulamwah alikuwa nayo. So the moment aliachana na wife na ka behave design fulani, ali lose deals kadhaa. So nini most inakuanga hivyo sometimes. Like deals zikianza kukam, ukiwa na family, umeona kama Bahati na Pozze. Pozze ni mkali, talented, ako na everything. But in terms of maybe investment na do, Baha anamshinda. Kwa nini? Kwa sababu amemarry. Na akimarry, ukiangalia Baha ana advertise vitu mob sana kushinda Pozze. Unaona, kwa sababu ya the family, the family setup, like yeah.
The family aspect.
So inampatia more points akienda kunegotiate any deal. Kwa sababu ukiangalia Bahati sasa ule mtu wake mdogo like anapigwa pampers, alikuwa tayari anaingiza do. Yeah, so
Na si hata nani Willy Paul anafaa auze Pampers juu yako na utoto.
Okay, lakini watu wengi wanajaribingi at least kuweka their families outside there so that at least they can get endorsement from. Alafu unajua hizo ni endorsement na kujanga na power. Unapata kuna time yenye wife ya Bahati alikuwa ako na deal, Bahati ako na deal ingine, na kuna deal yenye nataka as a family. So hiyo si deal ya pesa kidogo.
Kama ile kuuza unga ugali.
Yeah. Hiyo unaona hiyo deal nataka as a family, everybody there is paid from the children mpaka kwa wife. So kuna wale hasa wana commercialize their families. Then kuna wewe mwenyewe umeamua life yake ikuwe private. Kuna wengine anatamani kupostiwa, ndio maana unaona labda anaongea mbaya. Na kuna wale wenye maybe wanatamaningi wakuwe na mtu wa post lakini hayuko.
So unataka kusema nasikia vibaya.
Lazima asikie vibaya. Juu unajua sasa, hebu nikuulize Don, kama uko na time yako na uko na mtu wako, utapata wapi time ya kwenda kuangalia account ya Presenter Kai uende kwa account ya wife yake? And what tells you that maybe si anapost hizo vitu kwa account ya wife yake ndio ile mpate kitu ya kuongea?
Na sasa issue iko hapa.
Juu pia before uingie, pia tuliona watu wakianza kusema, oh, huyu dem sijui nini alikuwa na mtu ama alikuwa na date sijui muhindi fulani ama mwarabu fulani. So watu wanakuanga tu na stories za kusema.
Basi hiyo mambo ya kusema ati mtu alikuwa na mtu, si ni of course ni life.
Sasa unajua like wanatry kuiweka Huyu jamaa atalilia chooni, unanipata?
Oh, kudiscredit huyo mtu mwingine.
Wanasema huyu jamaa atakuja kulilia chooni.
Nasema breakup is inevitable.
Yeah.
Ama nini inaitangwa aje? Tears.
Tears. Dust is constant.
Dust is constant, yeah.
Kivumbi, siku hizi wanasoma kwa Kivumbi Institute.
So kuna hiyo aspect ya nini, let's say venye umesema ati if a man loves his lady atampost. Unaona? Is it honest?
Okay, kuna different ways wenye wasee express love yao. Unanipata? Tukianza na Mr. Enoch, hakuwa na posting yule mtu wake. Akaonanga, hey, huyu mtu anakaa vibaya.
Alikuwa anaposting tu ile mohawk yake.
Yeah, yeye mwenyewe ndo alikuwa anajipost. Sasa venye mapenzi
Na ile vest yake ya nini?
venye mapenzi ilianza kugonga poa, akaanza kuweka mama kila mahali. Unaona? Okay, kuna wale wenye wanapenda kuweka their families outside there. There are those public people and then we have private people. Private people, they don't post. Hata huyu mtu huwezi jua kama ako na mtoto, huwezi jua kama ameoa ama ameolewa.
Hata huwezi jua kama yeye ndio mtoto.
Huwezi jua hata kama ndio mtoto kwa hiyo marriage. So
Sija mention nani? Sija mention Guardian. Hata Bahati.
Tutapatana. So the reality ya life inakuanga ni kila mtu ako na life yake venye anataka kuishi. Kuna mtu mwenye yeye anataka ajipost, labda ni agreement yao. Hujui kwa nini hao walimariana. Unaona? Maybe ilikuwa tu ni marriage ya 1 2 3.
But tunapata bado kuna wanaume wanaweza post mtu wao kwa sababu ya, unajua nowadays pia kuplayana imekuwa inaitwaje, supported kwa both nini, wanaume na madem. Kuna madem anakuanga tu kwa life ya, anaweza kuwa kwa life ya mwanaume akijua tu, ah, mimi hapa mi si main
Huyo ameoa.
na nimekubali my nini, mimi ni noma si noma, nimekubali tu mimi ni yes sir.
Matokeo. Hapo hapo. Number 2, yes.
Unaona?
Ati yes.
Na siwezi kuwa huyo saa, siwezi kuwa hiyo saa, mi ni yes sir. You understand?
Yeah.
So mimi nimekubali mi ni side chick na siwezi toka kwa hii level. So we post bibi yako, mi niko, I'm okay with it because I know my position in this game.
Alafu unajua pia wengine wanapostingi kwa sababu ya maybe amenyimwa na huyo mpango. Anataka kumuonyesha how he is a family man. Wengine unaweza pata labda ulipatikana na noma na madamu.
Oh, so kuna ile
Unatengeneza mambo.
anakuwa Gachagua.
This is my one and only.
But hiyo ni another case. Hiyo yenye unasema that's another case. Wacha tuweke kwa hii ya mtu uko kwa wewe ni mpango wa kando intentionally and you know that mimi ni mpango wa kando. So unapata mwanaume pia ako okay with it because maybe ana fulfill needs ya huyu mpango wa kando. Anajua huyu mpango wa kando akineed hii, akineed mtoto wake apelekwe shule, anapelekwa.
Utampeleka.
Akineed international school ana provide vitu kaa hizo. So mpango wa kando hata haitamhurt huyu akisema ati oh my lovely wife kwa nini kwa Facebook, una understand? Ama akifanya content pamoja ati oh the my nini family things, una understand?
Yeah. But kuuma naye inaumanga tu.
So I don't think kupost as much as of course I'm not disputing that watu pendana genuinely na the way wana choose to celebrate their love online is their own way, you understand?
The only way. Yeah.
But it doesn't really mean for a lady that you are, it doesn't automatically mean that you are loved.
Unapendwa, yeah.
You understand? Alafu kuna hiyo aspect nyingine na hiyo pia nime nini hiyo nyuma mention hiyo yenye huyu mpango wa kando kikunyima, akikwambia no dish, hakuna dish na county leo, so una fume, unakuwa nani, unakuwa Gachagua, unaanza kusema oh.
Alafu unajua pia hizi nini inakuanga na njia mob. Unapata mpango wa kando wengine huku taka tu ukiwa na wife.
Yeah, of course.
Ukiachana na wife, ai hata yeye mwenyewe anatoka mbio.
Pia anatoka hivi, nini anatoka na I don't understand why. Maybe watu wanafikirianga, unajua madem kuna ile wanasemanga responsibility, wanapenda, they love men that play their responsibility well.
Not only that, but wademu wengi wapendi commitment. Like hiyo, like most of them, let me put it in In another way, they don't like being domesticated.
Oh, yeah.
Like wanawekwa kwa nyumba, like you are my wife, I want to be like tukuwe tu pamoja. The only thing they like, that's unapata hata mama ni mzema, mdem ni mkubwa, like ako anaendelea ki-age, lakini ako tu na boyfriend, ananga story na marriage. Yako tu na watoi wake hapo nini, lakini marriage ananga hata haja na hiyo. So kuna wengi wengi kuhusu ile like venye amesikia marriage, oh sijui mwanaume. Kuna mwingine alikuwa ananiambia ati hey, mi nipikie mwanaume na mwanaume tumetoka si wote job, nipikie mwanaume anasoma gazeti na mi napika na mi pia nimekuwa job, hiyo ni kitu siwezi. So kuna wengi wataki kukuwa domesticated. So wengi wana prefer we kana wewe mwenye unadhani unaona ni fala yenye unataka, mi anytime I need like my feelings, my needs iko satisfied, I'll reach you through a phone call. You can provide anything that you are supposed to provide.
Sema kwa kama nini, nasema kama maybe hizo benefits za once in a while.
Ukue yani ni kaa boarding ama bed and breakfast, unaweza kuja ulale kama uko na pesa ama uende.
One touch. Nakumbuka Gachagua alisema Ruto ni mtaanza kunini one touch. So ilikuwa mpaka kando nataka tu one touch waenda.
One touch uende.
One touch waenda.
Alafu unajua tena hivyo ana feeling yako free, anaweza date mtu mwingine akitaka. Lakini ukimarry wewe, sikia wewe saa moja unafaa kuwa kwa nyumba.
Hao ndio unaona kwa online kwa nini kwa Twitter, I'm an independent woman.
Masculinity independent gani?
Independent woman na anachapangwa siku za Independent Day.
Mara moja kama mshahara.
Hizo Independence Day hizo ndio nini, ndio time yake ya kunini. So kuna hii, alafu kuna hii aspect tukirudi kwa maybe setup ya marriage. Na nilikuwa na watch skit fulani ya Kabugi. Ilikuwa Kabugi. Ni Kabugi ama? Yeah, huyu jamaa light skin huyu.
Wewe ni Kabugi.
Kabugi na wakifanya content about now family. Alafu alikuwa anasema alikuwa anafanya na huyu Ambare, ni Ambare I think.
Oh.
So kuna hii aspect ya unapata nani mfanyakazi mboch, wacha nisiwaite, tuseme tu house help, House managers ama house CEO, house CEO, CEOs, House managers.
House managers. Acha ni wanakuanga managers. Yeah, hiyo ndio jina ya heshima.
So ilikuwa huyu nani Kabugi na huyu Ambare walikuwa na katika husband and wife, na kuna dem fulani anakitika kama mama, alikuwa ni kama saa mother in law amewatembelea. So mama ya Kabugi, mama ya bwana ametembelea hii familia. So anakaa
Wewe ni Trisha Khalid ama ni
oh, Trisha Khalid. I think Trisha Khalid. So kwa hiyo nini wana act such that time ya kula of course so it's like bwana anaambia bibi, bibi anapass instruction kwa house help, kwa house manager.
Kwa mama.
So babe, nahitaji sukari, niongeze kwa chai. Hey, leta sukari. Yeah, bibi ako kwa simu ana nini tu,
Analima.
ana post venye ako independent. Haya, so ikakuwa tu huyu mama na just anaangalia hivi venye zina happen, like everything, every order nani ana make, huyu ana transfer kwa.
Kwa maid.
So ikafika time ya ameenda kuoga. Akasema, babe, leta boxer.
Anatuma maid.
Manager, haya, leta nini boxer. Mother-in-law palipasuka. So kuna hii aspect ya how far is the house manager allowed to go. Unajua kumekuwa na hiyo debate. Let's say for example, unaweza understand bibi useme anafanya kazi, anatoka maybe the same time tulikuwa tumemention earlier, tunatoka the same time na yeye, tukuje kwa nyumba jioni, na maybe nitaelewa bibi na since na I can afford to hire my house manager, tumhire, but what's the boundary for that house manager?
Unajua Don, kitu moja nafoelewa sahii tunadili na Gen Z. Ana wase wa internet tu, like hiyo ndio lifestyle yao. Then tuko na wale wase wa kitambo. Kitambo ilikuwa ni millennials. Kitambo ilikuwa ni kazi ya maid ni mtoto ama watoto. You don't get a maid kama una familia, una watoto. So kazi ya maid ni ashughulikie watoto, kama ni kuwafulia, kuosha nyumba, juu nyi wote mna hustle huko zako.
Mzee ako ameenda hustle yake. So kazi ya maid ilikuwanga ni cleaning, kupikia watoto na nini. But wife ndiye alikuwa anapikia hazi. Bedroom pia ni wife ndiye alikuwa anafanya hiyo usafi. Siku hizi venye tulisema cheating imekuwa normalized to an extent that wife haizi feel vibaya kama wewe unalala na maid. Wewe bora una provide kwa hiyo nyumba sometimes. Kuna wale like wamefika to that extent. So some of them, they don't feel hiyo weight, yani feel ni kaa kitu. Yeah, because like imekuwa normalized from the movies they watch and the story they talk and the lifestyle that they are living. Unaona, msee anaweza kaa tu kwa simu na akwambie enda umfanyie kitu. Sahi siku hizi si hata baba anaweza osha mtoto. Kitambo ungeambia budaka, mathaka angeambia budaka aende oshe mtoto. Ile mbio ingetokea kwa hiyo nyumba, yani ingewaisha. Hata sauti tu ya mzee ilikuwa ni kaa simba kwa mama.
Hata si simba, hata si sauti tu. Ile presence tu.
Hata such a presence. Unaona akiwa huko chini hadi tu hiyo tu sauti hiyo.
Sema Adam Zebo iongee.
Adam Sepo tu inafanya mambo yake. Unapata ulikuwa unaona tumeweka hivyo na watch. Usikie huko chini unasikia ngonge chini ya kiti. Hakuna kitu mbaya umefanya, ulikuwa na watch tu mali ya mzee. Lakini unasikia unge chini ya kiti ujifiche sijui wapi, kwa sababu that's how like walikuwa wametuweka tuone. But now these people, when they are growing, they are growing like with a different mindset. They are brilliant kwa akili in terms of ideas and stuffs, but they are weak in terms of physically.
Sasa let's say kwa hii setup ya maybe ya mboch. Let's say kuna wengine wameallow mboch wapike. Una understand? And then kwa hii setup yenye nilikuwa nakwambia is kit. Kuna time huyo nani bwana anasema, "Hey baby, chakula hiyo chakula ni tamu." Na huyo mwingine anasema, "Eh, nikwambia nitakutafuta mtu anajua kupika." Sasa najiuliza like we kati ya maid na bibi nani ameolewa hapa? Because let's say for example, I'm not trying to be old school, but at least being reasonable. Let's say time tuko tuna date. Unajua kuna zile interest za mwanaume anakuanga nazo from a person mwenye anataka kuwe na yeye. I want a submissive man, nini woman.
Lakini unajua
I want someone who knows how to cook. Sijakataa unaweza afford, saa zingine unaweza afford kula nje.
Hizi si kukula nje. Ushaisikia, ushaionanga mtu anakaa na bibi, na unasikia watu wa nyumbani wote wanasema, "Ai, huyu jamaa anafanyanga nini huyu bibi? Achana na huyu bibi." Lakini huyu jamaa mali yako, nyie hamjui huyu dem.
Nyewe hamjui. Mpaka boy anaitwa kwa nini? Anaitwa kwa kikao cha wanaume.
Unyi mjui huyu dem. Because unajua interest yako si hiyo unajua like wanadeal na ile mindset ya kitambo. Unajua kwa hiyo scenario kuna nakuanga na client like wale sometimes tuna work now. Huyo client unajua kuna time nishaipelekwa, nishaenda kutrain the house manager. Alikuwa ni mtu ako na kitu, ako na house managers wawili. Mtu yeye ameandika house managers wawili. Do you know like sasa yeye ndiye ako home, hao wengine ako boarding mostly.
Ni mtu mmoja?
Do you know hadi huyo mtu huyo house manager mmoja anasomesha kwa hiyo nyumba. Do you know?
Homeschooling.
Do you know like si homeschooling, like hiyo family ndio inasomesha mtu huyu.
Oh, yeah, house manager.
Yeah, 2 months later venye nilikuwa naenda huko maybe tena kurudi kufanya training. Naambiwa, ah, December tuende huko, tunaenda kwingine. Kwa nini? Ule house manager mmoja, ule mzee mwenye nyumba alimuoa.
Ah, si ndio hiyo sasa.
So inakuanga, yeah.
It is supposed to be that way.
The thing is, when women got empowered, they started comparing themselves to men. Now, the moment you start comparing yourself to a man, that is now when you are starting to lose. I always tell ladies, nyinyi ndio mnapata ball, si boy. So whenever you are trying to mess outside there, try and look the life for maybe your kids and the life of like everyone and everything. So wakati yenye unaoa, kuna ule mtu anaoa anajua tu msee hajui kupika. Lakini kuna mali mi ananifurahisha. Maybe huyu msee unipatie hiyo peace of mind. Huyu msee maybe kwa mechi ye ni otero. Hiyo tu mechi ndio ilifanya nikaoa huyu msee.
So yeye story na kupika ya jai, si kupika tunaweza kula KFC. Ama si naweza andika tu maid hapa akuja tupikiange. So kuna hawa senye washajua. That's why unashika hata huyo msee venye unasema ana hata ile uchungu ya sijui ati ya mbona maid ndiye anapika ama maid ndiye anafanya kitu fulani. Mzee yako comfortable. Ashajua, ah, mi huyu msee wangu hawezi fanya hizi vitu.
Sema maybe ako poa tu kwa maybe kwa round of applause.
Eh, ako tu poa kwa hiyo sekta ya Netflix. Tududum.
Tudum. But I think hata kama ni mambo na empowerment, I think now the whites ama the Europeans, they have succeeded in doing away with manipulating Africans so that they dissolve this culture that zimekuwa.
In manipulating us.
Unakumbuka, unakujua kuna time fulani nilishtuka, nimekaa, kuna shughuli nilikuwa nafanya music video ya nani, ya Guardian na nani na ule Mganda, ule mtoi Mganda. Unajua the first time nilikuwa nimeenda kwa tunaorganize mambo na meeting na mambo na venye hizo, of course hizo the whole logistics na vitu kaa hizo. Nilishtuka huyo manager, nakumbuka huyo manager nani? Unajua alisafu amepiga magoti.
Yes,
Nilishtuka nikasema,
bwana Uganda ukienda huwezi rudi.
unajua ushaona transition ile yenye umekaa hapo umejihurumia, unashangaa, utakuwaje? All of a sudden nilifeel kama, hey, Kasongo niambii kitu.
You are a king.
Mimi ni anaitwa nini, Kabaka Kabaka Mutesa, na watesa mbaya sana.
Kabaka Mutesa. But Uganda so maintain the culture. Na sometimes sana nahurumianga. There was a time I was there na kuna mama alikuwa anatembea na mtoto wake msichana. Wako kwa barabara, mama yake na anajuana na like mabeshte wanaume wengi, maankosa zingine na nini. So msichana umeona ametoka hapa amefika pale mbele, amepiga magoti. Amefika pale mbele tena magoti. Eh, huyu mdemu before afike tao, si atakuwa ameharibika bana. So like kuna wale senye wanaombea marriage. Na the moment anapata marriage ana treat hiyo marriage na a lot of respect because that is the only thing that amekuwa akiombea. Kuna senye ako na do, the only thing wanataka ni any man. We bora tu we ni mwanaume tu, we unaweza kuwa bwana, mi niko tayari, like don't pay dowry, don't pay anything, I'm ready to settle down with you. Kuna hawa wase, kuna wale senye hadi ako willing kupay the husbands just to be their husbands. Unaona kuna wale wase ulipa hata do, waende road trip, like bibi bwana aende road trip akunywe na watu huko, ajali like hata enda kumesi huko nje ama nini. The most important thing ni arudi kwa keja.
Nataka kuwa identified with.
Yeah. So like I si ku identified because unajua the moment like ukilack kitu na unakuwa umetafuta hiyo kitu for long, wakati unaipata, unajua kama kuna ule msemo mwenye unapatanga wewe unakuanga tu base mabeshte wako wote ama umeolewa.
For long. Oh, so una feel wewe ndio.
Wewe ndio unabakingi tu hapo.
Okay.
So na unapata wewe pia umelelewa, unajua saa nyingi wale upenda marriage ni wale wasiwalelewa kwa a family setup where the father was there, the mother was there, ama kuna ule mtu mwenyewe labda mama baba hakukua na mama ndiye alikuwa, ama mama hakukua baba ndiye alikuwa. So anataka kupata hiyo love from another person. So sometimes wakati yenye unapenda msee na unataka kutulia na msee, you don't care anything that is going to happen. The only thing you care about ni how will I make this woman happy, ama how will I make this man happy. Hivyo ndio wase ufikiria.
Okay. So on the same story bado, kuna hii story ya Kampala University founder pia alijipata in a mess with the wife yake, ama tunasema ni ex-wife ama something, the young wife, the young ex-wife.
The young wife, young ex-wife.
And then something that came out interesting about that story, of course, ilikuwa mambo na DNA ya watoi. Unaona, kuna watoi wao watatu walifanyiwa DNA, mmoja akapatikana si wa mzee.
Moja.
Mmoja.
Hapo.
So kuna hii aspect pia, hata kuna time umesikia ukiniuliza like ukiamka siku moja alafu wife wako akwambia watoto si wako, utafanyaje? Ama Let's say saizi in Kenya kila mtu aende nini, aende afanye DNA ya watoto wao, kutakuwa na amani?
Unajua mi husema 99% ya hizi marriages zimeshikwa na bei ya DNA. Unajua hiyo kitu ni expensive.
Oh, by the way, unajua bado kuna technology ime nini, wali formulate ama wali create hii DNA test kit. Unaweza test hata uko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba unapata result wewe mwenyewe.
Yeah.
Okay.
Sasa issue inakuja hapo mbele. Unajua saa zingine unaweza hitaji mtu kukwambia, "Calm down. Calm down."
Lakini story ya DNA movie hivi, kuna kwanga na ama twins fulani, jina yao ndio sikumbuki poa. Unapata wakianza walikuwa ni matwins, na ama twins unapata wanaenda wanakulana, like wanaenda wana join.
Unaweka vibaya.
As in, wana moja anameza mwingine. Acha niseme hivyo, anameza mwingine, so anakuwa mmoja. So wakati yenye mnaenda DNA, DNA itasoma, inaweza kosa kusoma wewe kama baba, but in reality wewe ndio baba huu mtoto. There's that option. Number two, kuna kwangali na option ya usiku swap watoi.
Ah, ukistika hapo. So kumaanisha unakumbuka ile story ya Gavana Kihika? So twin mmoja ni black, mwingine ni mnini.
Eh, sinakwanga hivyo. Hata acha hiyo, kuna twins wengine tukiwa primary walikuanga hivyo, mmoja ni mweusi mweusi, mwingine alikuwa mweupe, but they are siblings kabisa. Sasa ni ile tu, kuna ile yenye huyu alikula sana, yenye huyu akukula, positioning.
Nahurumia the black one. Nini melanin.
Melanin, huyu alikula rangi, huyu alikula rangi, huyu alitoa tint.
Mwingine alikuwa na Crown Paints, mwingine alikuwa na
Mwingine alikuwa na
kwa kampuni ya maka.
Unajua alikuwa gizani, alikuwa anataka kutoka sana. Na unaona huyo black alitokanga wa mwisho. Alitoka ile late. Huyu mwingine alitoka ile ametolewa juu anajua mtoi ni mmoja. Kidogo, ah, buda mimi niko bana, hadi yeye mwenyewe akajitoa.
Tukidigress kiasi tena, kuna kwa nini, kwa Wajaka, unajua twins wanaitwaje?
Rude.
Like kuname.
Labda ni show.
Ukisikia mtu akiitwa Opio, kuna udongo wake mahali.
Oh, pia ni Odoshi.
And kwa Wajaka inakuanga hii niliobserve sana kwa twins, nini time nilikuwa Ocha. Kwa Wajaka Opio, unaona kwa twins kuna mwenye ni mrefu kushinda mwenzake.
Na ndiye anakuanga mkubwa huyo. Odongo ndio mkubwa.
Hapana. Odongo ndio mkubwa, Opio ndio mdogo.
Mdogo.
Mwenye alikuwa kwanza kutoka.
Wanachananga na minutes.
Mwenye aliponyoka wa kwanza ni Odongo.
Odoshi.
Haya, huyu wa pili ni Opio.
Opishi.
I don't know kama I get it right. But alafu sa in most cases hao matwins, huyo nini Odongo anakuanga mfupi.
Hata hiyo ni ukweli.
Opio anakuanga mrefu. Sasa mwenye ametoka wa pili most cases kwa twins anakuanga mrefu kwa huyu mwenye ametoka wa kwanza. Haya, alafu in terms of na intelligence, aspect ya intelligence, wanasemanga saa Odongo ni danda kiasi.
Ndio, bwana mimi Opio ndio niliona alikuwa unajua nilisoma na Opio.
Ah, sikiza, sikiza.
Opio, sasa unaona Opio.
Sikiza.
Opio alikuwa mrefu. Vile tu umesema. Kwa hiyo klasi yetu. Opio ndiye alikuwa the tall. Opio na kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Alex sijui ni Wamalwa kitu kaa hiyo. Tuko primary. Huyu jamaa ameshinda hadi mwalimu ni urefu. Alikuwa anakaa backbench huko. Jakika huku mbele mbele ama katikati hamtaona bond. Opio ni warefu. Seti like ni joke, hiyo ni ukweli. Like ule cause base na ile na huyo jamaa alikuwa amerudia.
Sasa Odongo yake alikuwa hapo. Huyo twini.
I think Odongo wake alikuwa brighter, alikuwa mbele. But Opio, the Opio mwenye tulisoma na Opio. Ai, ulata ushairudia chuo? Atasema ai, watazeekea hapa.
Sukuma kichwa iende.
Watazeekea hapa bana. Sasa ilibidi tu tubebe tu raia. Sasa ndio tulimaliza nao. But alikuwa mbele.
Hapo maybe hapo ni I remember pia hata of course by the inaweza kuwa the other way, inaweza kuwa Odongo ndio sharp. Because hata I remember the Opios wenye nimemeet pia,
Sina kusho.
they are not that fast.
The Opiyo, by the way, kuna hata tunaenda sana. Kuna Opiyo Wandayi. So no, saa kama Opiyo sasa, kwa hivyo Opiyo Wandayi, so Odongo Odongo Wandayi ako aje?
Lakini unajua pia Opiyo Wandayi kenye imemsaidia ni hiyo Wandayi, unaona? At least ndai inaweza inafanya nini inakuwa chap chap.
Sa kuna hiyo aspect ya nini tulikuwa tumeenda sana. So kuna history ya tuongelea nini actually?
Twins.
Ya twins. Haya
Na birth. The DNA.
kuna hiyo nini, kuna hiyo pia tulikuwa tumeongelea mwingine na meza mwingine.
Mwingine. Yeah.
Unajua kuna wengine anamezanga wengine nini inaitwa aje literally.
Yeah.
Enye kuna story fulani kwa na ya mzae. Kutoka kuna daktari alikuwa anasema anaongelea ati jamaa alikuwa kuna time inaitwa aje? Alikuwa anasikia nini tumbo inamuuma. Hii nini tumbo ikimuuma ilikuwa ile persistent persistent, ikabidi ameenda kuangalia nini kwa daktari kufanyiwa x-ray. Ikapatikana alikuwa na
Tumbo ingine.
kaa alikuwa na mimba na ni mwanaume. So ndio daktari akamuexplainia akamwambia ni twin wako. So ni kumaanisha wewe huyo twin alikuja akagrow ndani yako.
Sasa ndo nakwambia kuna kuanga na hizo scenario zenye zina happen. So sometimes DNA inaweza kusaidia, but now you have to, that's why unakuwa advice ni poa uende kwa daktari zifanywe, because unajua unaweza make decision. Number one, unaweza fukuza watoto wako kidhani si wako, kwa sababu maybe wakati wa kutest huku kuwa maybe that much attentive ukitest. Hiyo number one.
Hapo ndio theories za
Juu unajua ile kitu sasa unafanyanga na excitement. Nasema la hata juu kwa sababu mtu
kijaribu kuprove the world is spherical.
juu unajua especially unaangalia ule mtu ana machal kende. Ule mtu anakanga tu yeye kivi yake tu.
Unasikianga ati hiyo mapua ikaa familia. Hiyo mapua hivi si ancestors wetu.
Hii iko kwetu. Na kitu fani na kwanga ndio exactly. So most cases before hata ufanye DNA, as much as hizi marriages mingi vile tu nimekuambia bei ya DNA imeishikilia by thread. Ingekuwa tu kuna time nilisema sijui ilikuwa ni so saba ama thao saba. Kumbe ilikuwa ni kit.
Oh.
Unabuy alafu unachukua hiyo unapeleka huko hivyo inaanalyziwa. Sasa around 35,000 msana napiga hesabu hii 35,000 itoe alafu nikuwe na heartbreak.
Manze, sasa hii ni kama unajinunulia heartbreak.
So mu feel too like but ukitaka kitu kaa hiyo ni poa ufanye kaa bado mtu ni mdogo kwa avoid ile attachment. Kabla unajua though akiwa mdogo sana bado DNA haiko. Unangoja na grow grow kidogo ki avoid attachment, ukishaenda piga nini confirm lea ukijua. Na kuna kitu poa musema, kuna kitu poa kama make decision mmoja huu mtu si wangu but nimeamua kumraise but si wangu.
Yeah.
Yeah, then huu mtu hii najua ni wangu alafu nakamkurara si wangu baadaye. Na kitu moja naambianga hadi madem siku hizi si ati hadi wamama wanajua baba watoto. Sometimes hata mama ajui baba mtoto ni nani. And sometimes tunasemanga sometimes hata mwanaume akikupatia bola anajuanga. Najua hapa leo nimecheza kiroro, leo sijacheza kimesi. So wanajuanga, most of them knows like hii time hii kitu imeingia. So as much as wewe unajua, sometimes hata mama mwenyewe hayuko sure. Unapata some of these ladies, kuna wale wako na multiple partners pia. Because wamenormalize, wengine wamenormalize cheating. So unapata ajui huyu ni mtoto wa nani juu amelala na huyu na akalala na huyu at the same particular time wenye alikuwa hayuko sawa. So wewe ukienda DNA unampatia saa answer. Ah, bas kumbe mtoto si wa Orondo. Ah, ni wa Kamau. Anataka kwenda Kamau.
Saka Kamau take responsibility.
Kamau full responsibility. Umelelewa mtoto.
Ina noma. Sa hiyo imenikumbusha kuna story nilikuwa na watch kwa movie. Ilikuwa movie fulani nilikuwa na watch. And kwa hii movie ilikuwa unajua hizi movie za making na vitu kama hizo. Of course kwa king na kwa familia ya king na wewe ni king unahitaji mtu atakuinherit. Mwenye ata inherit the kingdom. So hii ilikuwa such that kulikuwa na king alikuwa na nini, I think ilikuwa hizi story za inaitwaje, Nimesahau na ilikuwa mambo na Chinese, mambo na hizo ma empire za Chinese na nini.
Ama emperors.
Eh, ilikuwa hiyo. So baba wako na watoto, wako na kijana. Kijana amefika of age yenye wanaoa. Kijana amekuwa na wasichana kaa tano na there's nothing happening. So ikafika time huyu mama, unajua wenye anakuanga concerned sana na familia na kufunika aibu za familia kama mama. Mama akasema nini? Mama kulikuwa na dem fulani hapo kujua alikuwa prince,
Yes.
alikuwa princess of which tukienda kwa history sana alikuwa princess mwenyewe fake. Kama kuna walishambulia particular kingdom, wakaua watu wote, na after kuua watu wote, wakaua mpaka princess. Basa wenye waliua princess waliuliwa. Basa kulikuwa dem mwenye alikuwa na act kama maid wa huyu huyu princess.
Huyo princess.
Si huyu princess huyu sasa huyu maid akaiba hiyo nini identity. So akakuja akaoleka kwa huyu prince wa huku wakidhani huyu ni princess. You understand? So huyo mama ndo aliformulate hizo vitu, hiyo mama ya boy, huyo sa queen aliformulate hizo vitu. Wakakaa kuona hakuna kitu kinafanyika. Mama akasema, akafanyaje? Akaita au manini naitwaje, au ma stable boys hao wenye wanalinda mafarasi na vitu kaa hizo.
Diviners. No. Shamba boys.
Akaambiwa kuja ugonge mali. Akagonga mali wakiona after amegonga mali, unajua sasa ilipata hiyo time huyo boy alikuwa unajua alikuwa ameenda ku raid kingdom fulani ama something hizo mawo. Akatoka. So huyo mtoi ikakuwa saa aya, after huyu jamaa kutoka kwa kingdom, huyu bibi huyu dem akaambiwa make sure umelala na huyu nani na huyo And then huyu jamaa mwenye alikula mali
Na kijana. Isauliwa.
future rada.
Lazima.
So hiyo ni kumaanisha that saa later ilikuja ikawa haunt hiyo story, na hata kuchelewa hiyo dem hata hakuzaa huyo mtoi, alijiua akiwa ni mtoi juu ya hiyo guilt na vitu kaa hizo. So ni kumaanisha wenye umesema tu hizo mana DNA it can do more harm because unajua, let's say out of 10 people wenye watafanya DNA, wenye watakubali ni either mmoja ama zero.
Inaweza fanya more harm.
That's the fact.
Alafu unajua kitu moja tena, uenda kutafuta answer yenye unajua. Juu ukipata ni negative utasema "Ai, zi haiwezi." Unaona?
Unayo contest ka Raila.
So inakuwa "Ai, hapana, haiwezi kuwa negative." So vitu zingine inakuanga tu ni you just ignore. Na kama una feel uko na do ya kuharibu, juu 35,000 ama 40K si do kidogo. Hiyo ni do inaweza lipata rent 2 to 3 months hapo. So the right thing to kufanya ni wewe ujikubali. Ama kama uko na hiyo pesa unataka kuweka, unajua kuna watu wengine anasemanga acha mimi niekelee tu kitu nijaribu. Alafu hiyo unajua ni kaa unakanga ukishuku wife yako.
Na kuna hii aspect ya nini, can you find an honest partner hiyo time una date kama uko na do? Let's say kuna ile umeishi, uko na magari, as in you are just rich, wealthy, uko na magari, uko na manyumba, uko na kila kitu na uko single. During that process
Kupata unaweza pata.
unaweza and maybe so, let's say for example ukipata, how sure are you that maybe this lady ama this man is honest and is nini, is faithful?
Kitu ya kwanza usitumie do kupata dem. Yeah. 'Cause kuna mtu mwenye siku moja atakuja kuwa na do mingi kushinda na ataenda tu na hiyo do.
Sasa kumaanisha hii theory ya that hii yenye motivation speakers wanaambianga wanaume that wewe tafuta pesa, mademu atakufuata, kumaanisha that nini is not honest.
Wanafuatanga do. Tafuta pesa, mademu atakufuata, ni do wanafuata, si wewe.
So kumaanisha motivation speakers wanadanganya watu.
Yeah, unajua yako job. Yeah. Unajua ni poa kusema ukweli, ule jamaa ako job.
Atafuta anajaribu kuimprove payslip ikuwe poa.
Yeye pia anatafuta job. Ana chase the bag. So the thing is, as much as unang'ang'ana kuchase na nini nini, kitu ya maana ni if you have money you can still get like true love, but don't use money maybe to get love, because I've seen like some of my friends wale wameng'ang'ana kutumia pesa, their relationships mostly don't end well. Yeah, So we, if you can find maybe hata dem mwenye ako na doka wewe, unaweza pata pia a low life girl mwenye tu pia ako kawe. Na sijui kwa nini hasa wengi uko na do, bibi zao hutolewa ocha
Ah, juu anajua maybe hawajui vitu.
na madhe. Yeah, so kuna wale hufanya hivyo, but you can still find a wife. There are good women outside there. Wale maybe wamepitia same situations zenye wewe umepitia, that's why maybe una hujaoa ama una mtu at that particular time, na wanatafuta tu mtu kaa wewe. So mali tu huko unajuanga tu ni prayer item ya mtu fulani.
Na kuna hii aspect pia ya madem nowadays, madem anakataa story ya tuanze starting small. Wanasema that unaanza unapata mwanaume mwenye hana kitu, unavumilia tu, you be a faithful wife, you be a faithful partner, unamsupport maybe kama mna finances, mna hustle pamoja na vitu kaa hizo, and then you end up building an empire. After building an empire, now the nani anatafuta venye anaweza drop the lady, atafute saa mtu mwenye anafeel ako level yake.
And drop the first lady.
Yeah.
Okay, such cases may happen na ni mob, but naweza kuuliza tu swali, why do you think sponyo wajaachana wife yao?
Okay.
Kwa sababu the wife is the wealth.
Kuna hii aspect, wacha tu argue this way. I'm not sitetei mtu, I'm just saying, let's say for example ulianza kwa level fulani, maybe uko na vision maybe ya ku biashara fulani umeanzisha, na kwa hiyo vision, as you grow, pia una grow nini kilevel. Let's say for example mlipatana mkiwa after college, understand? Na after college maybe as a man ulibarikiwa ukapata kazi, you understand? Na kwa hiyo kazi maybe ikakufungulia other doors, like maybe now umeenter into politics na vitu kaa hizo, but now kunajua una grow na katika hiyo journey yako kugrow, wife agrow. Unajua sisemi agrow in terms of finances ama something, kuna ile now ile intelligence, you understand?
Physically.
Because let's say for example I'm a politician and I want to do something, your first advisor ni nani?
Ni wife.
Eh, anafaa kuwe wife.
Hata si afai kuwa wife, si uko na advisor.
I'm saying the very first. Unajua wanasemanga like mko kwa relationship mnafaa mnagrowishana. You understand?
Unajua Don.
Kuna movie inanisumbua sana. Of course kuna ile inaitwa bed discussions. You can't tell me that mtu kaa Ruto aongeangi na nani na Charlene mambo na bed.
Lakini Don, kitu moja na for understand,
Eh.
when you marry, kuna venye unajua wife yako. Hata ile time unadai kumarry ama ukianza kukaa na yeye, unajua nguo wife yangu maybe in terms of business wise hayuko sawa, ama in terms of maybe kwa kitu fulani hayuko sawa, ako sawa in E. So that should not be a reason maybe ya kumwacha. Understand? Because wewe mwenyewe ulijua, because the moment unaanza kuishi na dem ama unakaa na dem, unajua time yote una date dem, unaweza anza kuona akili huyu dem si mtu wa busy sana. Dem wa biashara unasikia tu anakwambia, "Hey, babe, by the way," kuna time natembeangana na madam fulani hivi, unasikia huyu madam anakwambia, "Hey, manze, pale nikafanya kitu fulani naweza kuwa hivi." Na kwa time tunatembeanga na Irene, tunaenda studio sasa, unasikia dem anakwambia, "Hey, by the way, car wash ikakuwa mahali fulani." Unakaa unaona like huyu msee, huyu ni mtu huyu anafikiria do, like anafikiria venye unaweza invest.
Ndio maana alipita, alienda kuosha vyombo kwa haraka, kuosha kwa akaona hii inaweza kuwa, by the way, kitu hii kitoka ikiwa hapa inaweza kuwa massage bed mzuri, na akapata fundi,
Inaweza kuwa massage bed. Akapata master na master akafanya masterology.
akapata master, akafanya mastercraft.
So kuna hao mademio design, unaona ule dem mwenye mind yake ni ya biz. That's why nakwambia, like in most marriages, most of them don't die, no matter hata huyu jamaa pate msemi yangu, kwa sababu anajua my wealth ina depend on huyu dem. Na sasa huyu dem, huyo wife anafanya kazi, unapata huyo wife hata ni hajasoma na hata yuko poa kibiza ama kiakili kufikiria, but huyu jamaa hajaachana na huyo wife. Kwa nini? Kuna wale mademu unaweza pata kwa life yako, do ianze kupump in, life ianze kuflow. Nilikuwa na beshte yangu, si beshte sana juu ni msee mbigi kunishinda, like place tumegrowia. Huyu jamaa ile enzi ya ma 2000 hapo Jamaa alikuanga na flat screen. Ma 2010, 2013. Unajua flat screen hiyo enzi ilikuwa story. Yaani umsikie ati huyu msee ako na flat, ana ile TV ya mimba hiyo huko na kamgongo.
Ile ya haga.
Yeah, alafu tena ako na wardrobe, ako na ki wardrobe kwa keja. Hata mwenyewe unashtuka juu hizi vitu wenyewe hujaiona. So huyu jamaa alikuwa na hizo vitu zote na nini. The moment aliachana wife, as we are speaking until today, huyo jamaa ana place ya kulala. Unaweza imagine mtu alikuwa na nyumba mbili. Sasa hata ana hata mattress yenye anaweza weka mahali alale.
Juu ya nini sasa?
Kwa sababu ya alitupa bahati na bahati yake was the wife. So most of these women that unapata we have them, wealth yao ama wealth yenye iko inatoka kwa kwao.
Sasa unaona saa kama hii aspect unasema ni kumaanisha ni wife ameparticipate.
Si kuparticipate, nimekuambia nakupata ile idea ya
I'm saying si kuparticipate direct.
the wife si yeye anafanya kazi, nataka understand. The wife si afanyi job, mzee alikuwa anafanya kazi. Na hii success yote ndio ulikuwa unaona like is there. The presence, unaona the presence of this woman ndio ilikuwa blessing.
But
The absence of this woman then I introduce now the curse.
Okay, wacha to take that way.
So ukiangalia nini yenye nakuanga, some of these wife, watu wamekana matajiri wengi. Unaangalia ngadi wife yako unashindwa huyu jamaa mbona huyu wife ako chini aje? Unaona?
Yeah.
Yeye angalie uchini. Anaangalia number one the comfort, number two anaangalia yeah, hiyo peace ndio comfort.
Kuna ile pia peace.
Anaangalia like venye msana anafanya na feel comfortable. Akitoka nje with a long bad day, vitu zinakuwa poa. But the moment huyu dem aliingia kwa life yake, huyu jamaa unapata alikuwa na struggle. But the moment huyu dem aliingia kwa life yake, do ijaikosa. Ushaikuwa na mtu mwenye ukimtumia so unakaa hivi kidogo unasikia msee amekupatia deal nyingine hata kama ni ya thao mbili ama hata thao. Ushaikuwa na ase? So kuna kwanga na ase yenye anakuanga hivyo na wife zao. The moment wife aliingia kwa life yake, vitu zilianza kuchange. Do ilianza kupump in, vitu zilianza tu kuflow, kazi ikamove na ikagrow ikafika hapo. So yeye hata unapata advice wise hahitaji hata wife. Sasa unapata kuna wengine tu angamejeza hata mamaid tu kwa nyumba wa kumfanyia wife kitu wife asichoke. Unapata yako tu na advisor wake. So unapata family, most families wanakuanga na spokesperson.
Yeah.
Kazi ya huyo spokesperson yeye ni kama kuna anything anaweza ongelelea juu maybe wife ama anyone ama hata yeye mzee yuko eloquent kwa kujieleza.
Yeah.
Wengine anakuanga na advisors. That's why unacheki hadi president ako na advisor. When now you are doing business, you look for advisors. Ule msee mwenye anajua kenye wewe hujui. Because now ukiwa na advisor mwenye anajua kenye unajua, then kumaanisha hakuna kenye mnafanya. So that's what like watu wengine hufanya. But there are those wives that hao ndio wanaweza advise the husband. Kuna wale husband wanaweza advise the wives. Yeah, inakuanga hivyo.
Okay, wacha tuichukue that way. Na bado kuna tukimalizia na hii story ya kuna jamaa fulani alisaia na serve almost 30 years in prison, akisema alikuwa interviewed na alikuwa anasema the cause venye alijipata ndani ni after alifanywa sandwich na underage girls. Sandwich hapa ni nini?
Alishikanishwa.
2 plus 1. Alafu ongeza some 2 plus 1.
Alikuwa na Sam.
Sasa alikuwa anasema that situations zenye zili lead ya kupatana na madem ilikuwa that walipatana online. Patana online, of course venye unaweza pata tu online, ulikuwa interested na dem useme, "Ah, this is my type and this is my type, I want her to be mine," you understand?
Yeah.
So na huyo mademu alikuwa toka za Busia na huyo jamaa anaishi Nakuru. Of course venye alianza kuinitiate conversation, jackpot ikaingiana.
Wakapanga mechi. Panga EPL ichezwe Nakuru.
Yeah, na pia haina trophy. Saa kwa bahati mzuri for the guy, dem alikuja na extra na best yake fulani hapo,
Oh. Alibeba extracurricular.
Extracurricular activities. So dem akafika, and then after dem kufika,
Waka warm up.
waka warm up. Akasema, ah, venye alifika akamuuliza, "Mbona umekuja?" Akamwambia, "Huyu ni best yangu nini na tuna nini."
Tuna noma. Akasema that of course wakakula vitu kaa hizo. And then after kula, since aliona huyu dem pia na beshte yake, wacha niwawachie bed. Akawachia bed, akasema mi wacha nilale kwa kiti. Hiyo ni day one. Wacha nilale kwa kiti and then si to spend two a night and then kesho kila mtu atajitoa.
Waende.
Day one ikapita. Day two ikakuwa that time ya kulala, jamaa akasema that mbona anateseka kulala kwa kiti na niko na bed. And then unajua wakamwambia aje, ah, si mbaya, unaweza kuja ulale hapa.
Unajaribu.
Unaweza kuja tulale kwa nini, Kwa property ya hapa, kwa property yako, si bed ni yako ndio Dubai.
Kwa property yako.
Alafu dada akamwambia, ah, sawa basi ndio tulale kwa sababu kuna joto, kila mtu lazima alale kenoi.
Hivyo hivyo.
After so of course kila mtu ameshatoa nini, so analala. Jamaa alisema ati hakuelewa venye jipata ni venye kulienda.
Kulienda.
And then saa baadaye of course after hiyo incident ili happen, alijua tu anafaa atoke. So and nikikumbuka tu vizuri, the following day jamaa akaamka akaenda job, akamwambia sasa siwezi kaa hapa na pesa zangu wenye nilikuwa nazo zinaisha, sasa lazima ni replenish, niongeze hizo dozi zikuwe mingi ndio tuendelee na
Nilishe the
Jamaa akatoka akaenda job, au mademu akabaki. Mademu wanafanya tu kazi kama ni kama bibi wa kwanza na wa pili, wanafanya kazi za nyumba, wanafanya cleaning na vitu kaa hizo. Jamaa akarudi akajiuliza, na mbona mjatoka? Akasema ah, nitatoka sijui kesho nini nini. Wakakaa. Jamaa akachapu happen ndivyo kuli happen tena next day. So next day huyu wa best ya huyu girlfriend akarudi kurudi kwao. I think alipata pressure za wazazi, ikabidi amerudi. Haya, so unajua hii time yote ni wazazi wao watoi wako tu za watu wameenda wapi? Of course kuna ile wasiwasi, mtoto mwenye ako bado kwa form 4, kwa form 3 ameenda wapi? Unajua kulikuwa na masimu, parents walikuwa concerned na vitu kaa hizo. So venye huyu wa kwanza alienda akasema, ah, mimi nilikuwa na nini na nimwacha huko na nini na nini, akakosi hapo ndo kukakuwa na issue.
Ikaleta traffic.
So huyu jamaa si of course aliripotiwa kwa nini, police station. Alafu venye alishikwa vizuri akaambiwa ati oh, kuna deal fulani hapa imeivana, kuja. Jamaa alitumiwa mpaka fare.
Aliitwa kama pesa.
Alitumiwa fare kwenda kujifunga ndani.
So, alitoka from Nairobi, from Nakuru to Busia.
Ah, si aliripotiwa. Unajua sasa kwa hizo unajua sasa after huyu dem alienda akapatia information akasema, ah, kuna hivi na hivi ili happen. Then out of that kuna venye alikuwa suppressed akatoa information na namba hiyo jamaa ikapatikana in advance. So of course police station hiyo wakakonidini na hiyo ya Nakuru.
Yeah, huko.
Jamaa akaambiwa kimbia hapa, and then polisi waka I don't know venye walipata namba ya boss wa huyu jamaa. Huyo boss akakonini akamwambia unaweza kuja hapa, kuna kazi urgent. Jamaa akajua kuna deal imeivana, leo ni kukula oxtail.
Yaje extra. Nyama.
Kufika na akajipata ndani. Na out of that hivyo tu alijipata ndani.
Alipigwa 30 ama 15?
I think it's 15.
Unajua ilikuwa double. But unajua
Hiyo inafaa ikuwe nini, inafaa ikuwe 60. I don't know how venye alijipata na 15. Unajua inafaa ikuwe 30 years.
Maybe ilikuwa kitambo. So
Si kitambo. Huyo jamaa anakaa myoung.
Oh.
Maisha ni incident ile happen maybe kaa ni long sana, ni maybe 1, 2 3 years ago.
1-2 years ago. Lakini the truth is kuna some parents wanatumianga watoto wao kushika watu hivyo. One of our friends, Enoch, si ashaiwekwa ndani juu ya hiyo. Ile mtoto, mama atumia mtoto kupata do. So unaenda unalala na huo mtoi, huo jini mtoi, ama hii kitu ina happen hivi. Dem anaenda analala na mtu nje, mtoto wa shule analala na boyfriend wake nje. Unapata pia wewe ulitoka mechi, ushacheza mechi yako hapo safi, unatime tu time yenye uko na mechi, si huyu mtu anakuja kwako late, anakwambia mamangu amenifukuza nini nini, si wewe unasema We lala pale sitting room, acha mimi niingie bedroom, ama uko tu kwa single room. We lala pale kwa kitanda, mimi nalala kwa kiti. Alafu mama anaenda kuripoti, oh, mtu fulani ame nini mtoto wangu. Wakienda wakiangalia, si wanapata Mr. Shamukwala amekuwa kazi. Na akiangalia huko anapata kuna kuwa na penetration.
Na pia kuna kuwa na nini, harufu ya samaki.
Hiyo time haiko jijakuwa hapo.
Oh, eh.
Hiyo time ya harufu ya samaki mbichi ijakuwa kwa hiyo nyumba. Wakiangalia penetration anapata huko kumekuwa na penetration. Na wakiangalia muko place the same. Sasa amekupata huko tu kwa kiti yako hapa. Madama huko. Sasa unawezaje kuexplain? Juu sasa unajua hapo ukiongea anything umejitetea. Kuna mwingine ali ama single mother. Venye wewe unaweza kuwa na dem lakini ako na mtoi. Sasa huu single mother si alikosananga na huo boyfriend yake. Huo boyfriend si baba huyu mtoi. So kenye ili happen, huyu jamaa, huyu madam alisema umeniacha, ndafanya kitu moja yenye wewe utaishi kujichukia maisha yako yote. Kenye alifanya ni alienda akaframe mtoi wake kwa huyo jamaa. Ile design alipeleka mtoi wake huko na akapiga yeye mwenyewe akakuja akapiga nduru. Huyu jamaa amefanya mtoi wangu, amerape mtoi wangu. Na jamaa mpaka sasa tunaongea ako ndani.
Eh?
So some of these things unaona wengi wala ako ndani. Wengine walifremiwa tu ya vitu mbili tatu, na kuna wengine unapata tu ni ile victim of circumstance. Hakuna mtu mwenyewe utakanga kuconfirm kaa ile ukweli ama uongo. Unaona? And then tukiongea ukweli, kulikuwa na shule fulani hapo recently ilikuwa nafanya fashion show ya wasichana.
Oh, actually, hata jana nilikuwa nawatch hizo clip za Asumbi Girls.
Ebu angalia, wewe ukipata nao msichana hivi na nguo ya home, utasema ni mtoto wa shule kweli?
Hapo hapana.
Huwezi jua. Lakini saa hii venye Kenya inaenda, itakuwa inabidi tu wakati ya dema anakurushia, anakuonyesha ID.
Oh, by the way, identify yourself.
Bwana, bwana, zizi 15 years.
Ati yo ID yangu imepotea hapa, anatoa abstract.
No, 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 no. Kuna waiting, kuna waiting, kuna waiting.
Then kumaanisha
Hiyo ndio reality.
kuna time tulikuwa tuna chat na jamaa fulani. Tunaongea kwa tunajiambia, jamaa alianza conversation akasema, "Ah, mimi siku hata imefunga bana, mimi siwezi katia dem, siwezi katia dem."
Yeah, usijaribu.
Sema kuna time karibu niingie 30 years bana.
Si nilikwambia hata mimi karibu niingiange ndani.
Kuna time alisema kuna time alipatana na dem vizuri and then si wanaongea tu, kitu ilimsave alikuwa sharp enough kujua language ya dem wa high school. So alikuwa anashangaa mbona huyu dem anatuma tu TX, THX, thanks, sijui nini, ksaksa. Ni akajua, ai, am I dealing with a mature person hapa?
Bwana. Bwana sahi bwana huo basi ni wa kitambo. Kuna wale ule mtu mwenye anakutext. Manze kwanza anakutext design, vitu yenye hujaiona, unaona like huyu msee yenyewe ni Gen Z, ni mtu myoung.
Ni mtu anajua rights zake.
Najua.
Na wewe sasa utuelezee sasa story yako ilikuwaje?
Mimi si na date na Joy. Sasa hiyo time Joy kumbe ako shule.
Hana joy kabisa.
Ako anasoma ushago. Sasa tunajua huyu msee uka mingi tu. Tunatulia jua, huyu msee si ako tu home. Sasa time fulani dem alitoka akaenda kwa, sasa kuna siku yenye alikujanga home. Sasa kuja home si tulikuwa na chat na yeye. Mother yake sasa alichukua namba hapo juu ilikuwa simu ya mother yake. Mother yake tu aka maintain namba. Akajua huyu mtu wangu alikuwa kwa msee fulani. Sasa hii siku si cousin yake hufanya job Safaricom.
Kuzo.
Kuzo.
Hai makuzo.
Si ai cousin, si yao. Real. Achana hayo fake. Sasa si mother akikaa akiangalia hiyo siku alikam siku anajua. Mother akiangalia mali mtoi wake yako, anaona mtoi wake ako karibu na ako, unajua area ni kubwa. Ako hizo side za hiyo area lakini na mbali kiasi. Na mother yake anajua huyo demu nisikiza than venye wewe umsikiza. Sasa mother akanitumia karao. Ni aje bro? Poa sana. Umeona na nini? Nikamwambia sijamuona. Na niambia hapo ni ukweli. Naona simu yake iko mahali fulani. Simu yake iko, namwambia si Okay, yeye ina shida. Si simu yake iko huko, mnaweza mtrace. Hapana, sasa tulikuwa nataka umuite mali huko tumchukue. Nilichekanga huko karao.
So witness number one.
Ay, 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 bwana. Juu unajua mama yake alikuwa ile design ni kama Kenya nilishuku, mama yake ni kama alikuwa anataka kunishika. Unaona, mama yake alikuwa anataka aende niende nimuite, si atapatikana na nani?
Ndio ushiki ni uko pamoja.
Amepatikana na nani? Si ulikuwa na yeye?
Na wewe.
Sasa itakuwa umepoteza, umeepesha mtoto shule, mko na yeye.
Sasa hapo jina yake ingechange from Thunderson to respondent number one. Kumbuka kuna ni Babu Owino akiargue kesi yake ile, kuna kesi alikuwa na unajua sasa hii ni advocate.
Yes, ni advocate.
Kwa alikuwa na nini, na kesi yake ya kwanza. Alikuwa anasahau anaita mtu Frederick. Alafu jaji anamkumbusha, "No, respondent number 3." So jina yako Thunderson ikitoka from Thunderson to no respondent.
Correspondent number one. Lakini sasa unaona mazee, unajua hadi saa hii I think mpaka saa hii ningekuwa bado napiga githeri yangu pale safi sana. Unapata huyo dem sehemu ale angekuwa sasa angekuwa ameolewa. Lakini tu ile Mungu tu ndiye alinisaidia hiyo hiyo. Alafu unajua ule karao ni kama alikuwa anatakanga madhau dem. Ile Sunday alikuwa anafanya mbio, na mimi nani nani nikachukua namba ya karao nikasave. Na yeye amesave yangu. Sasa nikiweka status ananiona. Akitaka nikiwa na show naweka show na post. Ukitaka kuja unitoe huko. Uko hauna evidence.
Yeah, so I think for the men out there, of course, unaweza kuwa unataka dem genuinely, but dem mwenyewe anatafuta shortcut na anatafuta sponsor. Kuna mwingine, kuna mtu alikuwa na ujinga kipuzi. Alikuwa nini, unajua kwa hizi kwa the same videos, and then kunapata kuna hao watu wana nini, wana creatingi TikTok accounts wakiwa bado high school. Napata mtu anapost akaa bado ako akiwa hiyo time akiwa mid term, anakuja na dance dance, alafu ana post online, anapotea.
Anapotea.
Ah, wanakuja sasa wana nini. So kuna particular TikTokers, I know them, ni watoi wawili. I think mama yao ndo ana manage TikTok account zao. So unapata time ya mid term hakuna kupumzika, ni kudance tu, kudance, kudance, kudance na kudance, kudance na kuswaga aga na kunini, unajua.
Ni video after video. Ngoma tofauti tofauti.
So unajua nilikuwa surprised that unajua hii kitu iliniachia, nilikuwa na double thoughts about it. Like we ni pero, of course, na watoi wako wana
Ah, unajua saa zingine
unajua hiyo kitu nilikuwa that now, of course that will tuta discuss later kwa another episode about now parents now allowing watoi ku nini, ku show their body online, hiyo wakiwa half naked na vitu kaa hizo, because of course ina expose kwa mambo na pedophiles.
Lakini kitu moja nafuelewe Don, unajua sisi ile tulikuwa wadogo tulikuwa na lot of curriculum activities zenye tulikuwa tunafanya. Kuna kucheza ball, like ulikuwa unatoka nje. Kitambo unajua ulikuwa unatolewa nje mbio ndio uingie kwa nyumba. Siku hizi hata hiyo watoki nje, wafanye exercise, wanakuwa weak kimwili, wanakuwa like wako brilliant but their bodies are weaker because hawafanyi exercise, wanashindanga tu always indoors. So what the parents are doing ni any activities unapata mtoto wako anaweza fanya, una work too hard umake sure mtu amefanya hiyo kitu at least. Unajua mtu yake dance dance at least ana burn certain mafuta kwa mwili alafu anakuwa more active than venye alikuwa.
Calories. So kuna hiyo, yeah, I think to discuss later, cause kuna vile nilikuwa nakwambia kuna one of the guys kwa comment kwa a particular video, I don't remember it, but ni ya mtoi mwenye anakaa maybe ako form 1 au maybe class 8 ama something. Of course unajua watu hiyo siku hizi, unapata mtoi mdogo lakini ako amebarikiwa kivyake.
Amebarikiwa na nyuma na mbele.
Mtu anasema that watu kama hawa, watu kama hawa ndio inafaa uinvest akishafika form 2, maybe form 2, form 3, inafaa una invest kwake. By the time anatoka shule uko na mtu. Hiyo tuta discuss later, of course. Tukianza saizi itakuwa another 1 hour, 3 hours, of which that's me. So I think that we'll discuss in
In the next, maybe next videos.
one of the Yeah, in another video. Hiyo watoi ku expose body zao wakiwa watoi. Unajua hatujakataa Kuna talent, mtu anaweza kuwa talented nini, but sasa nowadays hata dem kuwa na haga ni talent nowadays koja.
Ni employment.
Ni employment, a job opportunity.
Hata cha talent. Hiyo ni employment. Hiyo ni job opportunity. Kwanza ina government office.
Ni pay slip na pia inataxiwa.
Yeah. Hata hiyo pesa inanga tax, ni pesa safi.
Wapi uki nini kuna venye pia saizi ukipost online na nini, kika unapata online.
Unajua sasa kazi yao si online. Pale ni marketing. Alafu sasa kuna watoza ushuru.
Oh, office.
Sasa sisi hao wanakulanga pesa ya watoza ushuru.
Oh, kuna advertising na kuna booking office.
Yeah.
Yeah, so thank you for tuning in. This has been Martin.
And this has been Thunderson.
Yeah, continue subscribing and supporting Lightcast TV Kenya. Na pia that is on YouTube and also on TikTok, Lightcast TV Kenya.
On Facebook pia tufollow pale Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment. Pia kwa YouTube unaweza tupata Lightcast TV Entertainment, DJ Martinic 254. Subscribe for more of entertainment news, entertaining music, for political news and political views. Stay tuned, stay put. Tupatane again next time, same place, same time.